Utaniangalilia nini asubuhi?
Eh,
Halafu kuna mama mwingine pia ananisumbua kwa mtandao, ni mama wa Kiswahili hivi. Huyo naye najua jina yake. Jina yake ni Sakina. Unaweza nifanyia aje? Nataka kuwe na mguu fupi, moja ikuwe fupi.
Okay, hebu tumana jina yake vile nataka tu tumanie kutoka message mara moja.
Okay, vile nataka juu nataka mguu yake moja ikuwe fupi, ingine ikuwe refu, yani tu yani mateso kabisa kibao.
Alafu asubuhi nienda.
Haya, nitakutumia kila kitu, alafu utaniambia vile sasa kesho asubuhi utaniambia vile, yani ile vitu umeona, si ndio?
Sawa.
Haya, Aki, asante sana. Unajua mi na ku appreciate. So nafaa kukutumia kitu sahihi ama
Mimi nakufa.
nisikutumie?
Nitumanie.
Haya, sawa, tutaongea asubuhi. Asante sana, asante sana. Alamsiki, alamsiki.
Haya.
Haya, asante. Asubuhi kutana inshallah. Ehe, Sakina.
Ninakufa. I swear.
Mguu wa Sekina wa.
I swear, karibu nikikosana.
Sakina ndio napeleka kwa mganga hapa sasa. Ulikataa kunipatia namba ya mganga. Ndio hii.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Hii tabia yenye mmezoea. Unajua mnakuwa mmenizoea sana, ni kama mnijui, lakini kwani mnajifanya ni kama mnijuagi? Mbona mnajifanya ni kama mjuagi venye nakuaga na mdomo mbaya kwanza? Wacha tu ni respond. Kuna ka clip kamoja nikipita hivi nimekutana nako. Mi by the way utangoja sana ni shout venye una shout ni kama uko na mapepo. Mimi nakuongelesha ndio likuingie. Pole pole. Ndio likuingie. Sikiza nikwambie ajuza, malaya ajuza. Malaya ajuza, sikiza nikwambie. Niko na clip wewe mwenyewe ukiconfess that I never. Unakumbuka ukipigana na nani na Mwambingu juzi? Unakumbuka ukipigana na Mwambingu, Mwambingu akisema alikujaga kunitusi kwa sababu ya urafiki wako na yeye because you had lied to her that nilitusigi yule malaya wako mkubwa, yule malaya mwenye unapeleka kwa hizo danguro zako. Yule malaya, malaya ni Selina, in case you didn't know. Tuna malaya ni malaya, ama hujui? Nimekutana na hiyo clip ukinitusia watoto. Ajuza najua ujiheshimu. Si unajua ujiheshimu. Na tena sasa nataka uje na matusi mapya. Mimi hii matusi I be creative bana. Be creative a bit. Mimi nimechoka na matusi same kila siku. The only thing you can't provide here is evidence of what you're talking about. Nimepatana na hiyo clip. My genius baby Travis, umesema ni kipofu. Umesema source yako ya karibu imesema just because he wears glasses. Umesema your closest source amekuambia jicho, ako na jicho moja linaona lingine alioni. You're giving my babies, my genius son's diagnosis kwa live. Yaani umejaza likuma lako mzee linatota juu ya kubeba wanaume tofauti tofauti, umelikalisha hapo, unaambia watu kwamba uko na evidence from your close source that my son ana jicho moja linaona, ni kipofu. Sakina, wewe mwenyewe hata sidhani unaweza ona nini mboro ya client kama una glasses. Sidhani unaweza ona mboro ya client kama una glasses. You cannot see. You have to wear glasses. Hivi nitakuja na ndio kwa maana mimi usemanga wewe ni illiterate. Mimi unajua sitakagi hata kukuaddress. It's because of the level of your IQ. Aki iko low. Sakina, you came. I used to have a friend. Now she's no longer my friend. And I do not want to mention the name because kila mtu anamjua. Ulikujanga na she warned me. Akaniambia tabia zako ndio hizo.
Unaendaga ukiangalia kama ni rafiki yako, juu alikuwa rafiki yako, unaenda kwa ukiona kuna rafiki yake wa karibu, unaenda unaingililia hiyo urafiki, unaingia katikati. Hivyo ndivyo, that is what you did. You literally begged for my number for a long time. I never wanted to give you my number. Mimi nilikudharaigi kitambo kitambo, hata kabla unitusia hata watoto, mimi nakuwaga nimekudharau, na ni kwa sababu hata nishai kuzikia mama wakati alikufa huko kwa waganga, ulikuwa umemtuma madawa za kuza kuma jili ile miaka umefika, hakuna mteja anaweza kuja. Wasichana wadogo, mteja ataacha nini kuma ya huyo msichana wako malaya wa 28 years akujie kuma mzee, kuna wrinkles wapi aje eh? Ataacha. Na ndio kwa maana ulikuwa unatuma mama. Mimi JB nilikuchangia jo hukuwa na hata ticket upande ile ndege uende kumtoa pale alikufia kwa waganga, mdomo imechoka, uende kumzika pale alikuwa amehang mdomo kwa waganga, uende kumchukua umzike. Hivi jana nimetulia, juzi tu nimekwambia, juzi tu uliambia Mwambingu apigane vita zake, hakuna siku niliwahi tusi mtoto wako. But yesterday because you were attacking Diana, you chose to include my babies. Ukasema nimezaa mataira, kupendwa raha akiwa hapo karibu ana tap tap. Ila hii picha ya Tahira ndio sijaiona, mataira ndio sijaiona kwa hii mtandao, sijawahi ona. Huyo close source haizi kukupatia picha ya matahira. Nani anapandisha watu hapa? Moderators, sometimes when people are tapping inaweza mweka kwa request, so usipandishe. Nimesema hii nataka kujibu because I'm not here for this. Kwa huyu malaya mimi sijakuja, mimi siwezi kufungulia live, kwani ujuagi wewe ndio utafungua uokote coins na jina langu, lakini mimi siwezi. Me I'll just mention you bana, me I'll mention you like a piece of shit you are, that you are. Hivi jana mimi nikiwa live umepata audacity ya kutusi my babies ukiwa unajua uko na malaya na mwizi kwa nyumba. Mimi unaniambia nimezaa mataira, ukiwapo ukidai wewe ni best ya kupendwa raha. Do you know how you people hurt your friends without knowing? Do you know how you hurt your friends without knowing? Hivi tu kabisa unatusiana hapo, umekaa hapo unasema umezaa mataira, mbona hujaileta? Hebu ambia Closos sikupatie. Closos kama ni ngite yenye tulikosana nayo iko na picha za watoto wangu, mbona hajaitoa? Kwa nini hajaitoa? Mbona hakuna mwenye ako na hata huyu mwenye ametoka hapa juzi huyu. Hii snake yenye hapa imekulia hii platform yangu for the longest time iko na mapicha za watoto wangu. Si umpatie 1000 yenye umezoea kunini kupeana? Kwani unapeaga watu pesa ngapi? Wewe mimi nimekulipia ticket. Ticket umeuza kuma hiyo miaka yote, lakini kitu kitendeka humu unakosa ticket. Hatuna mamangu ameanguka chini kwa waganga, nilikuwa nimemtuma hata kwa mgonjwa. Nafaa kufika nyumbani juu Githurai anakula maunga, Githurai anakula maunga, lazima niende nyumbani. Nyumbani yenyewe hata huku umemaliza nyumba. Sisi pesa yenye tulichanga ndio umeenda kumaliza nayo. Hivi wewe ndio unatusi watoto wangu. Nimekuambia hata huyo mdogo mwenye umesema ni jicho, ako na jicho moja kipofu, huyu ako na akili kukuliko. Unasikia? Ako na akili kukuliko. Yeah, ako na akili kukuliko. Love you too my love. Thank you. Na nimekuambia tabia unayo ni kuingia kwa inbox za marafiki wa watu. Uliingia kwa jana, umeita Kemi Zuzu na najua umemuita kwa sababu ako ni rafiki yangu na kupay attention kwako. Ulikuwa unaingia kwa inbox yake kufanya nini? Ati kumuuliza ni gift gani utaniletea? Eh? Wewe mwenye umekaa hapa kazi unaangalia watu na miwani hapo juu na ati kumuuliza ni gift gani utaniletea? Eh? Wewe mwenye umekaa hapa kazi unaangalia watu na miwani hapo juu unaangalia nani ana gift wapi, nani ako close na nani, ndio kaingia inbox wewe. Malaya wa magifters na kila mtu hapa TikTok. Ni kazi gani nyingine uko nayo unafanya? Mimi unakuja kunitusia watu. Mimi sitaongea juu ya vitu zingine. Si all the time unashindanga kusema vitu zangu ni za nini? Ni sijui ni za office. Tunashindana na wewe. We ni nani? Yaani ushaisikia nikikujibu?
Siwezi, because I know what to, mimi hata hiyo inakuwaga ni kama unanipigia makofi. Hiyo ni kama unanipigianga makofi, like I don't, yani that is rubbish. Ati unakaa pale atie mtu ameenda kama ofisi gani umefika? Ofisi gani? Nini hizo mabrothel mali unashindaga? Eh? Kwa mabrothel unaonanga ma recliner kwa ofisi? Eh? Kwa mabrothel ndio unaongelelea ama? Eh? Ofisi gani unaweza kanyagisha miguu? Hmm? Hivi umekuwa comfortable Sakena ukaenda kunitusia watoto, umekuwa very comfortable ukienda kunitusia watoto for no reason. Ati sijui ukinini ukitusiana hapa ati sijui Boss Chieta kipenzi cha warembo wote duniani. Huyo Boss Chieta kama sio sisi tulikuchangia. Mamako si alikuwa amechoka kukaa huko kwa waganga? Lazima ungeenda, ulitulilia mpaka air tickets. Ndio uende kumtoa pale kwa waganga juu ndugu yako anakula maunga proper. Hajui ni asubuhi ni mchana ni jioni. Yule ndiye Tahira sasa. Unaona wale watu hawana mwelekeo na mbele nyuma, wale ndio matahira. Not my babies. Do not come for my babies. Don't. Don't. Nitakuletea hilo linini mdomo la mamako lenye Mwakia alikuwa anasema limehang juu ya kunyonya mboro Mombasa. Hili lenye nani Magda alikuwa anakuwekea juzi kwa screen. Nitakuletea na ngoja. Unajua mimi unanijibu kwa mdomo na kujibu kwa mdomo. Unaleta na ngojea ulete picha yoyote, naleta picha. Hivyo ndivyo kunaendaga. That is me. I always retaliate. Hivi confidence ulipata wapi? Hmm? Hivi confidence ulipata wapi? Mimi mbona huwezi nipiga vita? Unaniitaka kichwa yai kila siku. Have you ever heard me even overreact? Ushaisikia nikikuguzia hata mtoto wako? Ushawahi nisikia wewe ati unaniambia mimi nitoke kwa ndoa yangu uende kunifunza umalaya ati nirudi na 5000? What is 5000? Ulisikia mimi niko, ulisikia ni kama sijaiona pesa wewe? Sakena, mimi nilianzaga kushika pesa kitambo. Mimi hakuna pesa yenye inanibabaishaga. Hakuna. Mimi I'm in my comfort zone bana. Heidi, thank you. I'm on my comfort zone bana. Eh? Mimi nime struggle before na si ku struggle. The only language you know ni kuuliza mkundu ni pesa ngapi, kuma ni pesa ngapi. Oh, thank you. Thank you bubu. Mkundu ni pesa. Thank you, thank you girl. Thank you. Mkundu ni pesa ngapi? Masikio ni pesa ngapi? Kunini kumwagiwa spams kwa mdomo ni pesa ngapi? Na kumeza ni ngapi? Kumwagiwa kwa uso ni ngapi? Hizo ndio vitu najua. That is the language you understand. And you want us to speak the same language how? How? Me, I don't know that language. Nimekuambia hivi, wewe msichana wako analikuma kubwa kuliko hata kuma yangu imefikisha watoto watatu. Kisha na maana kumng'oa mimba day and night kwa sababu ako kwa brothel yako. Hello? Unanisikia? Mimi unakuja kunitoa Ujerumani niache na nilikuwa niachie nani Matahira wakati ulikuwa unaniambia nikuje Ireland? Niachie nani Matahira? Ulikuwa unataka nani? Ati unasema ati mtoto mdogo kipofu, yule wa pili meka kwa dining table anaingiza mavi kwa diaper, anaingiza mkono, amevalishwa diaper, anachukua mavi anakurushia kwa uso. You guys mnataka kunipush hivi niwaletee watoto wangu niongezee mapicha hapa kwa mtandao ama ma? Are you trying to trigger me? Nimekuambia hiyo you are close source. You are close source. Wako na mapicha zote. I tell you, uniwekee Tahira. Nakwambia uniwekee Tahira. Matahira. Wewe unakuja kutusi mtoto wako, watoto wenye wako na akili kukuliko wewe. Watoto, imagine eulogy yako itasomwa aje ukikufa. Eh? She went to London, sold pussy for 58 years, died akiwa kwa waganga na akazikwa hivyo tu, na akachangiwa akatolewa London. Sijui mahali utachangiwa ama akachangiwa akachomwa. Your eulogy will be very very short. Na ile legacy unaacha ni Selina endeleze umalaya, kwa sababu already umemwa saa hii already ako registered kwa nini hizo mabrothel zako, ako already ako enrolled. Eh? Kazi kung'oa mimba za wateja. Mimi, let me tell you, I'm waiting for you. Nangojea. Yani tunapelekana hivi. Yani nimepatana na hiyo clip, I didn't believe that you touched on my babies, lying to people while lying to people that mimi nilitusi Selina. Mimi nilitusi yule malaya wako. Saidi nimemtusi.
Kufa. What will you do? Utadu? Utadu? You touch my stomach, my umbu, na unafikiria mimi nitakuacha? Unaniguzia, unafikiria mara ngapi ushaisikia nikikuaddress nasemaga siwezi address yule malaya wa UK. That is what I always say. That is what I always say. I got no time for you. Mtu akili ni kama mtoto wa class 2, hata ni smart kukuliko. Tena mtu muongo. Guy, mtu muongo. Umewaddress kwa mdomo, nimekujibu kwa mdomo. Sasa leta picha yoyote nikuonyeshe venye kunaenda. Mimi na nimekuuliza hivi, Boskani alikuchangia ukaenda kunini kutoa mama kwa waganga wakati alianguka chini akakufia huko? Akaenda sini sisi ndio tuliona amechoka mdomo. Tukakuchangia, mimi nilikuchangia mimi. Tukakuchangia mwanamke ishafika 1 million. Tena unazunguka unataka more. Juu umeuza kuma ukachoka na hakuna kitu kuma imekusaidia. Mwanamke wa kuitisha 15 pounds kutoka Europe kwa mwanaume. Mwanamke wa kuuza mtoto wake ndio walete pesa. Ndio alete pesa upate pesa ya pombe. Eh? Don't touch my babies. Do not, because wewe si tasa. Love you too, babe. Do not touch my babies ukijua wewe si tasa. Touch them ukijua you have no child. I will understand. But because you're so dumb, you cannot understand. You're so dumb, you can't understand. You know you have close friends wenye wako na matahira bana. Hebu niache. Ala, ati nimeka hapa, ati unatusi uko na vita na D, alafu mimi pia unanivuruta hapo katikati. Unavuruta watoto wangu na una lie with a straight face. You're lying with a straight face saying mimi nilitusi mtoto wako, huyu malaya wako mkubwa. Malaya mwenye anashinda kwa madanguro huyo. Unakuja mimi kunitia mpaka mtoto wa miaka 5 kipofu. Wewe mwenyewe ukiwa unavaa miwani, sijai kuambia wewe ni kipofu because I'm smart. I'm intelligent. Even my own mother wears glasses. Hata hiyo T9 even came to ask miwani ya mtoto wangu na baingi wapi, nikamwambia ni custom made because she can't. Alikujaga watoto wake, yeye ndiye nilisikia pia akita mtoto kipofu wa kwanza. Umenunua vita, ukisema umenunua matusi, ukisema ni mtu wako wa ndani. Ngite ndio ilianza kusema mtoto wangu ni kipofu, wake wote wanavaa miwani. Ni nini mbaya nao wanawake? Guys, make me understand what's wrong with these women. Unaita mtoto kipofu for wearing specs. Unanitia watoto matahira wenye hauna proof. Ukijua tuko na proof ya mwenye ako na watoto matahira. Tangu mkuje na hilo jina, kwanza hata kenye kimefanya nikuje ku respond more. More kenye kimefanya nikuje kurespond ni hii live ya jana. Mimi hata singeingia kukujibu wewe. Mimi you cannot touch on my baby, sinikae hapa. Mimi unafikiria mimi ni kama wewe mwenye unaambiwa mamaka amenyonya mboro mpaka mdomo ikapinda na unaenda kukaa na mwakio. Nani anakuwekea hiyo picha ya mdomo? Na kweli mdomo nayo imepinda, mdomo nayo imehang. Lip moja ya chini ni kama matako yangu, iko karibu kufika kwa shingo. Eh? Alikuwa amechoka, nikaangalia hiyo picha yenye ulituonyesha nikasema mama yo, na ameangukia kwa waganga. Nikatoa pesa mbio mbio, hata siku question twice. Bosietha alikuwa wapi akukupea hiyo pesa? Ati kipenzi cha Bosietha alikuwa mimi huyu JB, nilihurumia huyo mamako, mdomo ikiwa imechoka pale. Ile picha ulituonyesha nikasema ewe, hii mdomo yote iko kwa mganga. Na unajua ungekosa pesa ya kumtoa pale kwa mganga, unajua angetumika kama sacrifice ya muuzaji kuma mwingine. Tena mara mwingine angeenda pale akitafuta madawa ya nini? Ya kuuza kuma, aende pale akuwa anatumia damu ya mamako. Damu ya mamako ndiye angemtumia nayo. Nikaona hapana, we need a grave. Sisi ni Waafrika. We need a grave for Sakena to be seen. And I did you that favor of having a grave outside your house yenye sisi pesa yetu ndio ilimaliza kujenga. Eh? Yani nilikufa, oh sorry, moderators pandisha. Yani nilikufanyia hiyo favor ya kumake sure umepata nini grave kwenu nje ya kuendaga kuangalia.
I did that favor to you for you to come here na ukuje kunini kunitusia watoto. Like shame on you. Lakini sikulaumu, it's your IQ. I don't blame you. Nipandishieni watu wako kwa guest. Nikisema watu ni wale wenye wanakujaga kawaida. Yeah. Yes baby. Hebu ngojea kidogo. Tutap tap tutap tap guys. Mimi ati nimekaa hivi, ngojea kidogo, kesho watakuwa nyoo alitusi mtoto watoto wa nini malaya wa Sakena na mwizi wake nyoo. Sijawahi kukuguzia watoto. Today, mark this day. Today is when nimewaguza for the first time after you touched them yesterday. Mimi niko hai, me I will fight for them. Mimi nawambianga hapa kila siku, mimi naweza ua juu ya watoto wangu. I can. Yani ningekupata physically jana. Eh? Mimi ni mtu naweza prefer prison, wewe unijui wewe. For my babies. Heri waishi nikijua mwenye alikuwa anawadhalilisha yuko. Well, you are joking with me wewe. Usifikirie mimi ni kama wewe unaenda kujaza likuma kwa mtu mwenye alikuwa anadhalilisha huyo malaya mwenye alikuleta duniani. Na kweli no, umalaya ni generational curse. Guys, umalaya ni generational curse. Kwa sababu gani? Mama huyo malaya Mombasa. Tuliambiwa na marafiki wa ndani wenye walikuwa wanaenda kwa waganga nao kina Mwakio, mama huyo ndio huyo umekataa kubreak umalaya. Sasa hii ndio huyo umechukua msichana tena ukampeleka kuza kuma. Ati mimi nitoke kwa ndoa yangu niende kuza kuma. Huyo maskini mwenye ameniwa na muheshimu. I can never. I can never. I can never. Siwezi. Najua hiyo mkisikia hivyo inawauma. Siwezi. Malaya mnashindwa. How she can't. Yes, I can't. Mimi najiheshimu wewe. Mimi najiheshimu. Ukachungulie. Acha nichungulie mtoto wangu. Tunakuja hapo umepata nguvu ya kuni Zubeida, thank you mama. Umepata nguvu ya kunitia mtoto kipofu wewe. Umepata nguvu ya kunitia watoto matahira wewe unawajua. Do you know them? Do you know them? Ati from your close source. You used to be my friend. How come you missed to have any of my kids wenye ni matahira? How come ulimiss picha yao? Nimechoka bana. Nimechoka. Nipandishie Zubeida. Acha nikuje. Nasia wewe, you've spoiled my mood tonight. Umbwa.
Huu ni kiwete ndiye anaspoil mood yako. Mm? Mi nilisema sichambangi kiwete. Mm? Guys, mimi uprotectingi viwete so siwachambi. Kwanza wanawake. Ule kiwete mmoja nitamchambanga peke yake ni Otuoma. Lakini mwenye ako mzima hapana. Mm. Mm. Aya, Tapuru.
Hebu nione hii kitu ya kama ina pop. Remba hizi kutaka koma, nimekuambia kama si mimi mamaka angekuwa amechoka pale na mdomo, na lidomo lake kwa waganga.
Wako crazy wote.
Eh?
They are all mad and they are desperate and they are sad. Alafu ujue wamelelewa kwa maboma zenye hakukuwa na mapenzi. Hawa mama ukiwaangalia vizuri maisha yao, either mama zao walikuwa mamalaya, wa mama zao wamebleach.
Hebu ona Grey Goose. Grey Goose was there.
Hmm?
There people were there. Sabrina ulikuwa huko. Hiyo nini hizo clips ziko pale nje.
Ati mimi naona hapa ati sijui Sakena acharaza JB, nasikiza ni watoto wangu. Are you mad?
Sakina is a shameless woman. Mimi baadaye hata siwezi kumwaddress.
Imagine at her age. Gosh.
She's shameless.
Eh?
Alikuwa anasema nasikia eti alikuwa anasema ati Beauty, ati anaongea na Beauty na TD, ati anaongea mpaka na
The word go.
Anakuaga hivyo ni uongo.
Abigail. Ni uongo, ati Abigail ni rafiki yake.
Anasemanga hivyo, anatarget hivyo ndio uanze kujishuku around them. Hivyo ndivyo anafanyanga.
Yes. Huyo ni she.
Yeah, kuna time Sakina alikuja kwa platform ya Abigail hiyo siku kama Divile while you are away. Na watu comment section wakaanza kusema huo dem ni nyoka.
Yeah.
Pia hata mimi niko na huo dem ni nyoka. Ikakuwa anakujanga hapa hata dia akiwa, but so many people say that she is a snake. She's not, yani ni mnafiki tu.
Na
She's a liar.
Anakuja hapo maybe ku collect information.
ukimwona mahali kuna kitu ana target.
Yeah.
Yeah.
Ukimwona mahali labda, wacha nikwambie kama alikuja kwa Abi, wacha nikwambie Kenya alikuja kufanya. Alikuja pale aone kama nizeka Abi kwa mfuko, kwa sababu Abi atafikiria atamtumia pesa mob. Unaona? Na yeye atumangi more than 2000, by the way ikienda sana ni 1000 2000. Akutumie alafu aanze kukuuliza udaku ya nani, akuja aseme ako na chai ya kumwaga. See, that is how she operates. Alikuwa anaingia kwa nini kwa inbox ya nani ya Kemi kufanya nini? Ati anaenda kumuuliza ati ni gift gani nitapelekea rafiki yako guys. Mshaisikia vitu kama hizo lakini it's because she knows Kemi is a gifter. She knows Kemi has money. That is why anamkaribia. Kwani ni nini alikuwa anaenda kufanya? Mbona anaingia kwa inbox za mabeste za watu? Ati beauty is my girl. Ati Mwanahera huyo msimguze, kumbe hata ajui Mwanahera anaishi States. Msimguze, ule ni gifter wangu mkubwa. Unajua hiyo inaitwaga, how can I say, like
Jaro ya kujifanya ni kama watu wanajifanya wanajua mtu na kumbe wamjui. Ni kama sasa nikuja nianze kuambia JB, JB labda nishaisikia story za JB alafu unakuja na kutaja JB kumbe wewe ndio JB na sijui.
yes. Hata jana ndiye alijua anaishi US.
She's that kind of a person. Unakuja kusifia mtu hata hujui na kumbe ni huo mtu unaambia.
Imagine, na sahii anamtarget. Hivyo ndivyo anafanyanga. Hii kasi nakwambia mimi hurumia wale wanawake wako karibu na yeye. Mimi huwahurumia wale wanawake wako karibu. Na Diana, hii ni nini? Nimesikia kwa hiyo the same same clip akinini akikwambia I dare you. I dare you. Tunini alafu chai mwagike. Na unaweza pata hata si chai ya maana. Hivyo ndivyo anakuaga. Kwani hatumjui? Ati I dare you unini uguze kupendwa raha. Mimi kupendwa raha siwezi takata kuingilia maneno yake. What I know is kuna time sijui wakaeka maposta za nyumba mara mchango. Mimi unajua sitakai kuongelea kitu sijachanga. Pesa ikachangwa akasema anaingia kwa nyumba sijui Disemba, mara wakasema alikuwa amekoni watu. Sijawahi jua story ya kupendwa raha. Nasikia anasema I dare you, I dare you. Anaacha watu wakiwa na unaweza pata hata hakuna chai yenye ako nayo. Wewe ni nani wa kudea watu? Wewe ni nani wa kudea watu wewe? Gai. Wewe ni nani wa kudea watu wewe? Juzi tu ndio ukinini ukitusi huyu Mwapembe ulimwambia mimi acha mimi JB hakuwa initusia watoto, nawaambia hiyo clip iko. I only need time, ni venye nimeona hiyo recording akitusi watoto saa hii. Hiyo clip nikipata tena narudi kuicheza, msikie vile anakana sijawahi tusi watoto. Kwa hivyo ni nani amekupatia ruhusa ya kutusi watoto wangu wewe malaya mzee? Ni nani amekupa ruhusa ya kutusi watoto wangu wewe? Unawatusi as who? Kama nani? Kama nani malaya wewe? Generation ya umalaya. Imagine legacy yako ni umalaya. Juu ushai pass over kwa mtoto. Sina ilisikia unatumianga mtoto wako unamwambiaga ombe wanaume TikTok nini? Pesa. Si unawaambia, unaambiaga mtoto wako aombe wanaume anyway. Hata nini mtoto mwenye ashafika kufanya kazi kwa brothel, yes ataomba. Kwa sababu ile mchezo yenye anaelewa ni ya kitanda, ni ya kuma tu. Ni ya kuma. Hatuna address watu, ushabodishe mtu, hatuna ushaongea, ushabodishe mtu. Umebodishe msa hiyo Diana, hii nayo ni Diana anafaa kurespond, lakini wacha nipiane mfano. Alafu nasema ati mimi ati nini matiti yangu ya ehe.
Na
Sasa Kioko anani body shame.
Male wa brothel wanakuanga na shida sana, wanakuanga na shida sana. Yaani udinywe mgawane na mwenye kazi.
Sasa Sakina anani body shame na yeye.
Hiyo ni kazi gani udinywe mgawane na mwenye brothel?
Sasa wacheni waulize guys. Sakina anani body shame na mimi.
Lakini ulikanyaga jana mpaka akafeel Diana. Sasa si nikwambie juu mimi ashainionyesha mkono, anakuaga na kakono, mkono moja fupi ingine refu. Leo hii nimesikia mpaka akinini akiambiwa na anaitwa nani ule boss Chieta. Nimesikia akimwambia ati hata kizungu ati mpaka boss Chieta anajaribu ati kupasi narrative hata yeye anajuaga kizungu ati ni kujifanya ati kungoa ni content. Mtu mwenye Mtu mwenye abala aseme at the end of the day anasemanga a end of the day.
Yeah. Chekesha, chekesha.
Ati a end of the day. Alafu anarudi anasema ati hata huyo Sakina anajuaga kizungu ni kujifanya anajifanya. Class 6 dropout alifunzwa kutega mbora akiwa class 4 na mamake malaya.
Na huyo na hiyo turmeric na turmeric iliingililia issue zetu aje? Na wapi?
Sini hizo clips akitusiana.
Alitokea na wapi? Mi imagine hata siwezi nikamjibu huyo mbwa, siwezi.
Wewe utafanya mpaka maadui wakae pamoja.
Kitu nimesema Sakina akiwa na mkono moja mfupi na moja refu afit the bill ya kuniaddress. Sakina, refusha mkono yako itoshane na ingine ndio uniaddress.
Alikuwa anasema jana, alikuwa anasema kwa hiyo clip yenye nimepata nayo, mimi nilikuwa live the whole time. Hey Queen of the Jungle, alikuwa anasema ati mimi nilikudanganya, niliwadanganya, ati nikajua limemuingia juu mimi aliniambiaga, alinionyeshaga hadi. Alinionyeshaga hadi. Ako na kakono kale kamoja moja refu ingine sijui kama mnajuaga hizo condition. Moja fupi ingine refu.
Ongeza mbao kwa mkono Sakina.
Na kama nadanganya, simama kwa kamera, weka mikono yako straight, watu waangalie. Weka mikono kwa kamera, watu waangalie ukiwa umesimama.
Ongeza mbao Sakina.
You cannot. Ati ulidanganya, nilisikia kusema kwa hiyo clip. Ati nilidanganya serikali ya nini ya UK ati nipatiage pesa ya disability. Kwani mazuri?
Chekesha.
Kwani gava ni mazuri? Kwani gava ni mazuri?
Oh, ati alidanganya serikali ya UK. Okay, so umedanganya serikali ya UK alafu unakuja kuisema kwa TikTok.
Unajua mimi ni venye si vitu kama hizo personal siekagi. Kuna story aliniambiaga mpaka akaniambia sijui mpaka hiyo mkono ilijaribu kufanyiwa surgery, sijui ekwe chuma, something like that. Ati serikali ya UK sasa, huyu malaya class 4 dropout mwenye kazi yenye anajua kutega ni makende from the age of class 2, mnataka kuniambia ati huyo malaya ndiye ati anaenda na convince a whole UK government ati apewe disability money.
Jamani, Sakina, kama hujui ugonjwa uko nayo ni disability. Umesikia inaitwa limb length. Unasikia limb length discrepancy. You have a discrepancy in your limbs. Sakina, that is the disability. Inaitwa limb leg discrepancy.
Ah, ni mkono, ni mkono, ni mkono.
Eh? Yeah, when you are limb refers to mkono na mguu both. Like any of your limbs, both mguu. So unaweza sema yeah.
Ah, oh yeah. Yeah.
So yake ni ya mikono.
Nilisikia ni kama ulisema leg, that is why nilikuwa.
Hiyo discrepancy. Yeah, oh sorry, ni limb. So limb length discrepancy. My dear Sakina, sasa unataka ni kuaddress na we mwenyewe maumbile yako ni discrepancy.
Uko sure ataelewa?
Gosh, uko na discrepancy kwa mwili yako.
Uko sure ataelewa?
Hebu tumwambie meaning ya discrepancy. Guys, can you put it in the simplest term? What a discrepancy means? Waswahili wenye wako hapa jaribuni kutranslate. Juu mi siko nini? Sijui vizuri kutranslate kwa Kiswahili. Hebu nijaribu.
Lack of compatibility or similarity between two or more players.
Ni nini?
Ati?
It is inaitwaje? Ni vitu zenye haziambatani, yani hazifanani.
Yes. Lack of similarity.
Wekeni hiyo kwa Kiswahili aelewe. Discrepancy.
Sasa ataelewa aje?
Discrepancy ni hiyo kitu ni tamu tu na nini, it's nice
Hakuna usawa.
Ah?
inaingia vizuri tu na English, lakini
Hakuna nini?
Hai,
tena Kiswahili ni ngumu.
Kwa Kiswahili ni hebu ni wewe na mimi anasema anaandika hapo upungufu.
lack of similarity, eh?
Jamani, discrepancy ni nini kwa Kiswahili? Ah, jamani.
Ama ni hiyo ulemavu. Nani amesema mnyore mmoja ni ulemavu? It's the same way alikuwa anaita watoto matahira akiwa na marafiki wenye wako na watoto wenye wako na mashida. Yani it doesn't make sense then.
Ah, ehe, nimeenda mpaka kwa Google, discrepancy kwa Kiswahili ni tofauti.
It does not make sense. Oh, not similar. Tofauti.
Sasa so Sakina, I'm so sorry, uko na discrepancy kwa mwili yako na maumbile yako.
Ah, ah. Mary amesema ni vitu hazieleweki. Aki niko na majibu.
So jamani, jamani ya jamani, mimi siwezi nikakuchamba. I'm so sorry, don't body shame me because wewe uko na a permanent issue yenye uwezi ukasolve.
Yeah.
Wewe lazima maybe ununue mbao urefushe mkono wakuwekee mbao mkono ukuwe refu, ama uongezewe chuma Ama uwekewe mguu moja ya punda ya abundance hapo kwa mkono yako ikuwe refu.
Kanyaga hiyo ghasia, umbwa mtoto wa marehemu huyo, kanyaga.
Saa ukiwa na discrepancies, my dear, I'm sorry, na ndio maana narudia tena, imagine na huruma zote niko nazo.
Very stupid.
Wewe ni mtu mwenye umesha confirm ya kwamba
Na wewe si alikuwa na describe mpaka kuma yako. Ni kama kwa nini anaongelelea kuma yako?
ai ana describe kuma yangu mimi hata niko rafiki na Sakina.
Why?
Sakina, si niliwaambia wanawake ni watu wenye wanaitwa mboro addicts. Wanawake wenye wanapenda mboro na wanategemea mboro kwa maisha yao, wana uwivu na wanawake wenzao, wanaongelelea kuma za wanawake wenzao. That is what usually happens. So wewe una uhusiano na mimi Sakina, hatujawahi tombana, utaongeleleaje kuma yangu jamani?
Haya.
Si ujiheshimu? Ama unafikiria mi pia ni wao wasichana wenye unakagwanga kuma zao wakikuja kwa danguro, uangalie kama imetosha clients wako
Anadanganya Diana, believe me, hakuna dangura ako naye, anaendaga pale wanakaa ni kama turumu.
eh? Me I know hawezi kuwa na danguro. I know she doesn't have one.
Tunamjua kutoka Facebook bana.
Mtu mwenye ako na danguro anaweza omba $30 kwa Mr.
Aje tena ujue lazima ongelele kuma juu saa zingine unapata mteja anakuambia come two women, I want two women.
Love.
Mwingine akinyonya ngoro, mwingine ana nini, mwingine ana nini, anakula maji.
Oh, that's why. Oh God, that is sick. Like you ati unaongelelea kuma ya mwanamke mwenzako. That is sad. Like mimi Sakina sijawahi kukua cordial nayo hata kidogo.
Tuache mwanamke mwanaume hata body shame kuma.
Never have I. Nilimsikia mahali ati akisema mimi ati hajawahi kurequest platform yangu. Nani atakupandisha Sakina? Kwa platform yangu nani atakupandisha hata ukirequest? Hebu niambie. Utapandishwa vipi? Utakuja kuongelelea nini? Eh? Utakuja kuongelelea nini my dear? Condom? Ama utakuja kuongelelea sperm?
Lakini
Nauliza tu kwa uzuri because I don't understand what discussions can I have with Sakina on my platform.
maybe atakuja kuambia watu wajue kutumia kondom.
Tutaongelelea nini?
Hapana, usione ni kama ana kazi kabisa wewe.
Tukuje tuongelelee nini?
Si nini, sekta yake ni ya hiyo ya makondom.
No. No, but seriously, what can I discuss with Sakina on my platform? Why would she even, yani hata akituma request ama akishow up, why does she think she can even be put up on my platform? Sakina, you don't fit the bill. Please. Wewe tembea kwa hizo platform zenye mnakaa na maduanzi wenzako mkiongelelea mboro na utamu wa mboro na makuma vile zinakaa. Please, mimi I'm beyond that. My life is way beyond just thinking about kutombwa. Hey, jameni, I have other things.
You know, dear. This idiot has been poking me for the longest time and I don't respond. Na leo amejua ni wapi na respondingi. Na kuambia hii nayo leo umejua passcode ya kunifanya niongee. You can never touch any of my babies ninyamaze. Hauwezi kuuza watu wenye napenda mimi ninyamaze. Haujui hivyo? Haya, hujui hivyo. Leo umejua passcode. Najua umekujiuliza kwa nini huwa unanitusi na si nini. Si ati sionangi hizo clips. Hizo clips za kichwa yai nazionanga. Hizo clips unaniita Zuzu nazionanga, but I never respond to you. You are not worthy my time. Leo umejua. Kwa hivyo siku ile utasikia ni kama hata siwezi sema siku ile utasikia unataka coins. Wewe ni coins hunter bana. Wewe ni hunter wa coins wewe. So siku ile umesota kabisa bala ya kukopa 15 pounds kutoka Ujerumani kutoka kwa Dr. Love. Eh? Na imagine the audacity tatu unatuma wasichana wako kwa inbox za wanaume akaombe pesa. Ai, kwanza kwani kuuza kuma peke yake itoshi? Guys, mi siwezi uza kuma hiyo miaka yote na baada inifaidi. Mimi wale watu nimeona wameuza kuma wako na magorofa. Sakina uko na nini? Ikiwa hata kaburi ni it's sponsored by us. Yaani ile kaburi, thank you D. Ile kaburi iko kwenu, it is sponsored by social media people after kuuza kuma for more than 30 years. Na nimeona unajaribu kunini kuingia katikati ya Beauty na Diana. Ati leo sijui wakati leo mimi siku nini sikuona D, nimekuwa nje kidogo. Ati Beauty sijui ametuma request leo. Sijui nimekuwa kwa nani, ati Beauty akakulenga. Can you imagine? Like Beauty akakulenga. Hey my boo.
Ati Beauty alinilenga, Beauty alinilenga wapi?
How is our baby? How is our new baby?
Oi mayo, ati nani amenitaja?
Umeiscratch mara ngapi?
Nani amenitaja?
Alisema we ni Zuzu kwa sababu ulikataa kuingia box.
Wanikome, mi sipigani vita bana na watu wenye hata sijui. Ai, wewe umeniona wapi nikipigana mi na mtu huku?
Kwa hivyo watangoja wachoke. Kwa hivyo utangoja uchoke. Ikiwa ni mimi nakulenga wewe, ulikuwa unangoja ati utusi watoto wangu mimi nikulenge wewe malaya wewe. Mimi nikulenge juu ya kutusi watoto wangu na wazimu wewe. Nitakukanyaga hapo ndio napataga nguvu hata katikati ya usiku. Because I am their spokesperson. I am the only reason why wanatusiwa. So I can never, if I keep quiet, who will fight for them? Who will fight?
Hapo sasa.
Nobody. You have to fight for your kids.
Hapo sasa, you have to
They are not here on social
You have to.
go for it.
media. Yes.
Right there.
Here on social media abuse me, niite kichwa yai, knowing very well that I am beautiful. Niite Zuzu, knowing very well that you cannot match my IQ. You can't. Mimi nakwambia Sakena, mimi nimeuza manguo kwa vumbi nikijua niko na kuma safi. Mbona sikuitumia? Mbona sikuitumia? Kwa sababu akili yangu iko juu. You the only thing uliona unatumia ni ile kitu inaitwa private yenye inafaa kuwekwa private, ukaifanya ukaiconvert ikakuwa public. Hapo ndio umenishindia. The lowest IQ. Eh? Ni wewe ndio uko nayo. So ukiniita Zuzu nasikiaga ni kama unanimasaji, but you come for my babies. You come for my babies. Na hapo katikati, because unajua watu watakuvamia wakuambie stop doing that, unaanza kusema si alinitusia mtoto wangu nani? Leta mimi saa hii nitaleta mali umenitusia watoto wangu jana. Wewe leta mali nishaitusia malaya wako mwenye nimetusi siku ya leo. A day after umetusi mine. Mimi sitanyamaza. I will always retaliate to.
Babe,
Nijikute nikinyamaza. Yes, bo.
babe, me I have one message for everyone.
Okay.
Guys, don't waste your time attacking me because attention denied already, okay? Attention denied. So, whatever you call me, if it makes you happy, why not? But let me tell you one thing. You don't know shit. So, piga tu mdomo hapo hivyo na wenye mnabishana nao. Mie, usiniingize mie kwa vita zako bana. But if you come for my babe, oh my God, why not?
Imagine.
But coming for me is a waste of time. I will not address you even an inch. Kwa hivyo, taka kupigana chini kwa fikirie. Anyway, my motto is attention denied. Attention nayo sikupi ng'aa.
Attention denied.
Ukibweka, upige nduru, ufanye somersault, attention denied.
Attention denied.
Period. Yeah.
Mwambie atafute hobby ingine, atafute another hobby.
Haya, hapo sasa, hapo kabisa 100%. Anyway, good to see you guys. Niko in and about, but nimewamiss, but niko tu hapa.
Okay.
I'm just right here.
Take care, take care.
All right, my love.
On the road, yeah.
Niko tu.
Yeah. So guys, acha nirudi hapa juu ametoka kwa kamera, nirudi big screen ndio tuendelee kutap. Kindly let's tap tap, tuendelee kutap. Yeah, so sikia nikwambie, mimi huwa sichoki when it comes to my babies, my hubby and my mom. Huwa sichoki, naitwa sichoki. Mimi naweza amkata saa 8 ya usiku nikujibu. Huwa sichoki. Hizi vitu zingine, oh, amenunua sijui viti za ofisi, oh, sijui nini. Am I in competition with you? Am I? Am I in can you even compete with me? Tuanze kucompete saa hii. Tuanze kucompete. Eh? Unataka tucompete na wewe? Tutaanzia wapi? What do you have yenye utatoka hapo uambie watu? Ni nini uko nayo wewe after kuuza kuma hiyo miaka yote? What a bad example to your kamalaya kako. Wewe hatunatuma nani wa mwanamke aende kunini? Pesa nini? Kuma hauzi vizuri? Eh? Haumuuzi vizuri ndio unamtuma aombe pesa wanaume wa mtandao. Are you mad? Wewe utanikoma. Don't touch my babies. Do not. I'm their spokesperson. Do not touch me. And you are so dumb. You're so primitive to call a baby, a 5-year-old baby mwenye anavaa glasses, to call that boy kipofu. Huyu mtoto IQ yake you can't even match. Eh? Unakaa hivi unamuita kipofu. Ati close source imekuambia kuna jicho moja.
By the way, unajisikiza wewe. Unajua wengine nimezoea kutusiwa, wewe mimi sijazoea kutusiwa. T. T ameingizwa kwa hii group. Nimezoea kutusiwa wengine, I've been retaliating like for the longest time. Umeingiza T kwa hii nini? Kwa hii story ya kutusi watoto. Ati just for wearing glasses. Guys, where do you stop? Ni wapi? Yani hakuna boundary kabisa. Hakuna boundary. Mwenyewe nimekuambia tu kufungua condom lazima uvae glasses. Umefikia T. Umefikia T. Alafu mimi nikae hapa nikuklapie, si ndio? Mimi nilikwambia mimi si Michelle Obama. Hey, mi naenda low. Naenda low, naenda under. Naenda under you. Mimi I pity any woman mwenye around Sakena because you know what? Nyinyi wote hata Alisha, unaona venye unapiga simu anaanziaga ringtone. Mimi namjua miaka mingi kutoka Facebook. Namjua miaka mingi. Tena haizi kuwa na mwanamke mwenye ako na akili as a friend. Marafiki wake wote wale wa karibu. Hebu angalia Mwambingu. Niambie ni akili gani Mwambingu ako nayo? Marafiki wake wote ni wale the only language wanajua. Hata nimesikia huyo Leila. Unajua Leila, we nashindwa kukunini juu sijui maisha yako. Ningekuwa nayajua maisha yako ninge retaliate. Pia wewe umetusi watoi. Kwa hiyo hiyo clip umechukua mic na ukaanza kutusi. Wewe Leila unatusi watoto wangu.
Lazima ujue maisha yake. Show me your friends and I tell you who you are.
Ehe, ndio nakuambia marafiki wake wote, biashara ni hiyo Zubeida. The only language they understand ni kuma, na ndio kwa maana alikuwa amenichosha kuma mboro. Ndio, mimi ndiye nilikublock, ulitumana. Please mwambie ni unblock, please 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 please. I finally unblocked you. Na kwa sababu nilikuwa nimekutrash hapa kama umbwa, nilikuwa nimekutrash hapa hapa kwa hii platform, sikukushikisha. Mimi wezi niona nikishikisha mtu unless wewe ni choo. Nikaona unalalamika sana, nikakwambia sorry for the overreaction. Na nikakwambia don't mistake this for the upcoming match. Don't. Because I knew pia wewe have been there for you. Wewe ulikuwa unaingia unaniambia hello, hebu kuja sijui fulani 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 watu sijui ako na event, kuja ukuje umsupport. Unanipeleka kuja ugift hapa, kuja ugift hapa, kuja ugift hapa. Mimi sina deni lako. Mimi nimekupea coins mob kuliko ile nini, ile lion ulileta by the way. Cause hata machi yako nilikupea 12,000 coins. Ulikuwa unataka nikuletee lion, what about wale mabeste zako nimeishi nikisupport wenye sijui? Mimi nilikuwa najua wale wanaitwa nani, akistaki kwa drag majina cause hawajafanya chochote na ngoja wao wenyewe wajue we ni nani. Lakini nimewawarn. Mimi sikuwa najua wanawake. You used to call me kabisa. Unaniweka kwa biashara yako ukijua uko kwa chama ya coins. Unaniweka kwa chama yako. Ati nilimpeleke I gave you 12,000 coins, you gave me 30, lakini nilikuwa nimekupea more other coins before. Mimi unafikiria hesabu naijua vizuri, my friend. Ai, kwani ulikuwa unataka nikurudishie lion? Alafu ndio nini kwe? Unilete lion nikurudishie lion. Na saa hiyo ushanitumia kwa watu wako.
Mtu the only account ako nao ni ya TikTok, ni ya Facebook, ni wa kushindana na yeye, ni wa kushindania na yeye surely.
Wewe imagine. This woman. Hapana. He, wewe cheza nini uende ukajenge nini we? Hebu nikome. We, kila time unaenda ukiona ile kaburi, please put some respect kwa jina yangu. Ghasia we takataka, malaya we, mtoto wa malaya we, na malaya wako na mwizi wako umbwa Ghasia. I hate you. Huyu mtoto wako sahii najua UK sahii anatembea na visu. Ha, we nikome, nikome. Koma watoto wangu. Cheza na jina langu vile unataka, but do not ever touch my babies. Na nangojea, anza picha uone ile profile photo nitakuwa natumia. Ghasia we takataka. Nacheza na mimi. Nitahangilo limudomo lako hapa kila siku.
Hilo limdomo hilo lenye tulizika, tulikusaidia kuzika, hilo limdomo linamwaga mate, hilo lenye Mwakia alituambia ndio ni juu ya kunyonya mboro, hilo ili lenye Magda alikuwa anakuwekea juzi, hilo limdomo hilo ndio litakuwa profile photo yangu. Try again, jaribu tena, tupelekane, jaribu tena. Yes, yeah, try again. Haya, nimemaliza. You are not worth my 1 hour. I hope sijakuwa dress for 1 hour. No, sijakuwa dress for 1 hour. Ni 30 minutes. It's enough for you, malaya. It's enough for you.
Ah, JB umenifurahisha kwanza, umenifurahisha hapo kwa
Na huyo Leila, Leila ni mwenye nilisikia watoto alitoa kwa waganga. Nao watoto wanakuwaga watoto wa kawaida ama ni zinduna? Wanaitwa zinduna ama zindure.
ah,
Watoto wa kwenda kupewa kwa waganga ati unaambiwa uende ukiwa na damu wanaitwa nani? Ni watoto normal ama? Wanakuwaga normal babies guys, ama ni wale unapewa miaka fulani? Leila, watoto wako ni wale wa kupewa wako na full term nini? Naitwaje? Lifespan kama binadamu wa kawaida, Sindula mmesema. Wanaishingi wanakuwaga na lifespan ya miaka yenye mtu wa kawaida anatoa, ana nini anaishi. Wale watoto wa waganga.
Sasa unajua shida ya watu wengine, watoto waganga ni hao waganga wanawadinyanga mabwana zao, kumbe wanakuwaga gumba na hawajui.
Hey! Aki niache wewe Zubeida.
Sasa si ni wale waganga wakiwadinyi, si ndio hivyo? Kwani kuna vingine? Hai, hauna habari?
Guy. Oh my God. Oh, ndio wanaitwaga watoto wa waganga. Imagine sasa, hebu niwaulize guys.
Baba yao ni huo mganga.
Sasa Leila ananiuliza nini na simjui. Kuna huyo mwingine aliniambia anaitwa nani, mke wa mfalme. Juzi nilisikia akisema imagine ati ni waganga wana nini. Ati juzi kuna huyo mwingine na sikumuaddress. Juzi alisema wakiwa kwa yule nani, yule Anita mwenye hizi chemsha maji kama hajapewa nini permission. Juzi atu anasema ati kuna mwingine anaitwa Leila Leila. Guys, this is how nawekaga watu wenye wanaguza watoto wangu. Ati mimi naachaga mataira wakipaka mavi kwa ukuta naenda kunyonya kinembe ya ule nani Elon Musk mpararo. Sasa nikiuliza Leila Leila nimfanyia nini, unaona ataniambia ni nini? Na huyu Leila Leila naye nikimuuliza nilifanyia nini ataniambia nini guys?
Honestly speaking, watu wengine ni watu wazima lakini wako na matusi ya kitoto.
Na nikiongea mnarudi mnaniambia mimi ni mbaya nikiongea
Jebizo matusi wako nazo ni za kitoto tu, mtu na akili zake. Kwani wewe ni chokora? Hata chokora ni wasafu, ukaitopo ukinukiwa na mali like vitu zile hazi make sense, lakini kwa matusi zingine tunashindana nazo wana ride on, hata wanakaa kama ni mazuzu. Like seriously hizo ai, hapana, hiyo nao ni upuzi.
kabisa. Yaani mwanamke ako 50 years ana nini anatusiana hiyo matusi like serious.
wajua JB, tangu tuko Facebook, unajua watu wa Facebook nini, yani wanakuja bora tu mtu akuwekele kitu ili usikie vibaya, so unafaa uwajue kwenda nao na akili.
Yeah.
Unaona watu kama hao unaenda nao na akili, sababu hata hiyo kuambua sijui mtoto mataira ama nini ama nini, wamekuanzia tangu Facebook.
Yeah.
I know your kids. Tuna chat WhatsApp. You always post your kids kwa status. Sijaona mtoto Taira hata mmoja mimi. Na siongei hivyo sababu.
Na ndio nimekuambia nina close source haizi mpatia evidence. Yeye mwenyewe ashaikuwa close na mimi, lakini haizi mpea.
Yeah.
Nimemwambia hata huyu ametoka hapa Glado. Kuna siku I can't remember nani alitusiana. Glado akakuja kuniambia sijui nani anatusiana. I think ilikuwa ni T9. Na nikatumia, imagine Glado, mimi a stupid me, nikamtumia. But anyway, Glado had my number, so hata status alikuwa anaona before nimblock.
Ati siku ingine Glado amefungwa live akiosha vyombo kwa beseni, ati anasema hapo vizuri, ati sijui kama ulisikia, kuna mtu alisema ati anaosha vyombo kwa sinki, nikamwambia hiyo ni kwa beseni anaoshea. Ati analyze ati vile JB ile siku mkiwa na Dim mkiongea, nikashindwa gosh, yani huyu ni Glado. Nikasema yenyewe I think tulikuwa kwa beauty. Imagine.
Mimi pia nilishangaa. Mimi nikitoka Kenya napata Glado nilishtuka na Glado kusema kweli.
Ati anafungwa live unasikia tu vile maji zinamwagika, anaosha tu vyombo
Sikumfanyia chochote.
Nilishtuka.
kwa beseni hapo, ati sasa ati ni analyze, ati anaongelea JB na D.
Bado tuko kwa vyombo, kwa kuosha vyombo kama ushago, kwa beseni.
Na hiyo alikuwa anaosha kwa beseni, hata kama kumefungwa kamera hiyo beseni naijua.
Beseni. Ni beseni ama ni besheni jamani?
Beseni, sisi tunasema beseni.
Beseni, kwa hivyo I was right.
Ah, huo naye haezi nisikize, ilikuwa ni kwa sink, hiyo ni kwa beseni, alikuwa anaosha tu vyombo twake hapo, hata ana adabu.
Yeah.
Akisema hey, JB hapo amenifurahisha.
Yeah.
Unajua D si mtu anatakanga ati anatakanga kuye ndio kwa smart.
Sasa nimekuwa mzuri all of a sudden.
Sijui umwambii kitu nonsense.
Na si walikuwa wananihurumia.
Anaongea ati hapo
Wajua
JB, wewe unajua ati kuambia D ati sijui nini pigana vita yako ati hiyo wewe unajua hiyo ni hapo nayo JB. Nikashinda huyu ni nini huyu?
na mwanzo mimi nataka kusema kitu, by the way nimekumbuka.
Hajasikiza hizo ujinga.
Muache kunitaja taja.
Yes.
Nimesikia sana huko mwanitaja. Oh, sijui Diana, Gaji hampendi, nikome na unikomae na unitue.
Yes. Yes. Hapo basi.
Jina langu litoe mdomoni kwako.
Sasa hiyo umbwa nyanya mzee huyo.
Hata
Malaya.
Alokuambia mimi na Diana tuelewani ni nani?
kama wewe ndo upendwi, hata usipopendwa mbona yeye inamuuma? Ndio hata iko upendwi, shida yake ni gani?
Ndo nimeuliza anikome na anitue. Alomwambia mimi na Diana tupendani na tusipopendana ya kuhusu nini? Jina langu litoe kwenye mdomo wako.
Thank you.
Tena litoe na ulitoe sana.
Komesha.
Una vita vyako na Diana, pigana na Diana, usinitaje. Ama umelipenda sana jina la G na Mini na zaa wako umuite. Mimi achana na mimi.
Hapo.
Mimi wachana na mimi.
Anazaa wapi? Huyo kitu anajua kumeza ni spams tofauti.
Achana na mimi kabisa. Nimesikia umenitaja taja sana.
Ehe.
Hujatosheka kuambiwa mimi naishi Danguroni kama wewe. Na kuangalia unavyofurahikia ukiona una mwenzako mwafanya kazi Danguroni.
Kwa hivyo sisi wote malaya.
Lakini ngoja nikwambie moja na nikuingie vizuri. La kwanza huna akili, sababu ungekuwa na akili before ufurahie ukiambiwa mimi naishi Danguroni, ungeenda Google mwanzo ukaangalia in Italy it's illegal my friend. Upo.
Oh.
In Italy it's illegal. Hakuna madanguro.
Nimesema watoto wa kuzaliwa na nini wanaitwaje kwanza? Labulu.
Hakuna madanguro in Italy. Kwa hivyo wewe sherekea, furahikia, mwisho panda kitanda ulale. Swaiba, mimi si mwenzako. Kama umedanganywa ukafurahikia, ungeenda mwanzo Google uka Google.
Thank you.
In Italy hakuna madanguro.
Sindula, Sindula. Lakini baba yao ni mganga. Huyo mganga ndo wanawadinya
Umesikia?
Kuna vile
wanapia mimba kwa sababu
Nakuangalia tu unavyofurahikia, unavyosherekea,
nimeambiwa watoto wa Leila wanaitwa. Watoto wa Leila wanaitwa.
oh.
nakuangalia tu, nakuangalia, hata sikwambii kitu, nakuangalia kabisa. Na mimi jina langu, ameona amepata mwenzake, jina langu litoe mdomoni, haikuhusu. Ukipigana na Diana mtaje Diana, sio saa zote ati G alikuwa ameanza na nina.
Exactly.
Nikome, nikome, pigana na Diana, usinitaje, sitaki kutajwa, sitaki. Aya, nimemaliza.
Ujumbe ameupata. Ujumbe ameupata kutajataja watu. Kama unapigana na Diana, pigana na yeye. Achana na watu wa around Diana. Mara mabeste zake wengi tunaongeaga nao kwa inbox. Mara ati hukuona venye ulikuja pale nani ati wenye tuko nje tuliona venye Beauty alikulenga. Wewe tunakujua sana wewe. Umbwa.
Watu wengine wana craving attention zingine fakeness. Mtu anaweza kuwa maybe hajaona hiyo, si au unakujanga una fake ya mtu ati unamapproach hapo hivyo kwa umati, lakini deep down kwa ground hata huyo mtu hawezi kusaidia. Kuna watu hapa hivi unapatanga mtu kwa ground anaweza kusaidia na hata mbele ya watu hata ananga ile shughuli yako sana. Wacha wa kujifanya fanya kila saa ati vile wana shughuli na wengine kwa mtandao, lakini kwa ground hata ukuwe na shida unakufa nao peke yako.
Unajua huyu mpaka alikulaga pesa ya matanga huyu Facebook guys.
Friends who became family hawakuwagi hapo.
Huyu anakuwaga amelaaniwa. Guys, si takataka inanga chochote.
Poleni sana, nilikuwa nimeenda kuongea na bwana ya mtu. Unajua mimi ni watu wamekuwa, wacheni niwaambie, mi ninapenda bwana za watu.
Ama ulikuwa unaongea na Big Daddy nawe?
Nilikuwa naongea na nini ile chokora, nilikuwa nimeenda kutafuta Big Daddy. Hii, gosh, nimewambia ile siku nitatamani Big Daddy,
Ulisema bora ukule mavi ya Karembo.
nitakula mkunde ya Karembo kabla sijatamani Big Daddy any day.
Diana.
Si ndio? Nitaingiza kichwa yangu yote kwa mkundi ya Karembo. Guy, mimi Diana, ati mtu anakuja kudescribe. Umejua kwa nini Okaro amekimbilia kusema hiyo kitu? Kwa sababu anajua niko na recording yenye alikuwa ananidescribia mboro ya Big Daddy na alikuwa na behave ni kama kichwa yake na yes, so akasema wacha atangulie akuja aseme hivyo because anajua nitachezesha hiyo recording.
Muongo. Oh, ndiye akuja se haki ya Mungu. Alafu ngoja nikuulize.
Hiyo ndio kitu. Ehe.
Kwa nini Okara naona ni kama yeye ni konki wa kucharaza mtu?
Nani hiyo ninaweza kanya
Guys, walishikananga na Choku wakabulire Chombuki, but for me she's nobody. Muni vile mlipata mtu mnyonge. Guy Okaro, wewe mwenye unakali kama
eh? Nani? Mimi Okara hizi kunikanyaga. Mi naweza kanyaga Okaro vibaya.
Naona anapigiwa makofi basi ameanza kufura, anafikiria au muoni venye ako busy.
Mimi naweza kukanyaga Okaro vibaya pamoja na madada zake wenye wako na criminal records hapa Amerika wote.
Naweza kuwakanyaga na familia yake yote vibaya sana. Mimi Okara hawezi kuni. Mimi the fact that I'm quiet. Me, I always keep quiet. By the way, and JB, you know me. Me, I can keep quiet with something na nakuacha unaongea mpaka ile siku yenye unafikiria watu wanafikiria ati unasema ukweli.
Yeah.
Unajua? Huyu mwanamke eti alikuwa anapiga kelele ana wiki eti amenilisha. The only money that woman has ever sent me ni $450. Hiyo ilikuwa yenye amenipatia.
In 9 years that you in 9 years.
In 9 years. Alafu anasema ati ananilisha.
Ala. 450 miaka 9.
Yes. Yeah. Unaona? Na anasema ananilisha. Guys, hapa Amerika, wewe mlikuwa mmejua nyumba yangu pale naishi mkai Google. Endeni muangalie rent ya nyumba yangu. Mi nalipa rent $1,900 per month.
Na si aliona hiyo nyumba akasema ni yake.
Okaro
Si ni ile clip niliwachezea jana.
ah. Hey! Sasa wacha nikuulize wewe, Fietu mwenye anasema ati bwanake anajenga Air Force One, ndege ya Amerika ya president, wewe unafikiria ako ni mtu normal?
By the way, alisema hata anaweza ongea hata na Trump.
Ati anaweza ongea na nani?
Hapo ndio nilijua kabisa tuna deal na wrong number.
Ati anaweza ongea na Trump?
Haya, hujasikia hiyo clip? Nimesikia ikichezwa mahali, lakini sijui iko kwa blogger mgani.
Ati
Yes. Jamani, mniambie hiyo nani, bloggers in the house. Hebu niambie hiyo clip iko wapi, mwende mnipinie nichezee Diana.
eh?
Mali amesema sijui nani, yes, nani, anaitwa nani? Faisal, yes. Ni presidential advisor and then akasema ati nalijenga ya Force One na akasema anaweza ongea na nani, na Trump.
Maiye.
Pale ndio nilijua kabisa si mwenzetu. Haki ya Mungu.
She is not okay, I'm telling you. Unaona?
Ama Diana pia ako na wrong diagnosis because mimi madaktari wa nini, medics wa Ulaya wa nini wa US wamenishinda. Ama ako na wrong diagnosis, so she's taking wrong medication.
Wacha nikuambie. No. Let me tell you something. Unaona Okaro ni watu wale, unakumbuka ule mtu mwenye akipata unaongelelea issue, because me, I used to talk about my mental health on Facebook.
Yeah.
So vile aliona niko naongelelea my mental health on Facebook, akaanza yeye pia kuclaim ako na yani hizo issues.
Anaweza kuwa alifake.
Unaona? Yeah, hiyo time akaanza kujifanya ati yeye pia anaelewa hizo issues, ati yeye pia ameweza go through vitu kama hizo.
Kwani ni flex Diana? Kwani nini?
So mi ndio nashangaga kama ni flex.
Ni flex.
Kwanza nimekumbuka kitu leo, nimekumbuka kitu. Kuna sijajua ni nani, but kuna msee hapo kwa nani anaitwaje huyu mama fulani huyu huyu mzee huyu.
Ehe.
Anaitangwaje huyu Mkikuyu huyu? Mbona nasahau jina yake huyu?
Njeri Ndungu.
Njeri Ndungu.
Ah,
Leo Njeri Ndungu akiongea hapo ujinga zake, kuna mtu hapo alimwambiaje nini, be careful how you address mental illness issue.
jamani, ule ni mokoro, yule ni mokoro, yule ni shampata.
Suski alikatazwa na mtu akaanza kuongea pana, sijuzi amekuwa kuna siku amenitukana mara tatu zikifuatana, itaongea huyu msichana akamwambia hapana, wakaanza kubishana, ikakuwa wamesema matokeo sorry, but alisema mimi msiseme hivyo kwa sababu hiyo medication I'm taking, niko na sijui depression na nini, so pia una affect watu wengine ukiongea hivyo.
Eh. Uongo. Njeri Ndung'u amekuja akaongea hivyo.
Yeah, no, not Njeri Ndungu, Njeri Ndungu alikuwa anaongea hivyo, but sasa kuna mtu hapo kwa comment section huko kwa Magashiedha, yeah, walikuwa wameanza hiyo story wakiongeongea.
Oh, ah, walikuwa wana mock nini? Ah, okay. Nimefikiria ni yeye, yeye ningecheka.
No, so ndo akianza akambu mtu akacomment akasema, "Let me say something."
Ya, yeye ningecheka na niko na sababu.
I think anakuwa kwa hiyo platform. Be careful how you address matters concerning mental hizo mental issues. Akasema sita nyamaza mimi, si Diana amekuwa akinitukana mara tatu zikifuatana, sita nyamaza, sijui nini. Akamwambia tu siponyamaza ina affect watu wengine, personally mimi na affect cause I'm using, niko na sijui depression na nini, natumia some meds. So ikakuwa hao watu wako hapo
And
Yeah, it's a
kwa platform,
yeah, yes.
trigger. It's a trigger to people, yeah.
yeah, akasema so me it is triggering me.
And you know, that is the thing they don't get. That's the thing they don't get.
And also the funny thing, usikie vile walifanya juu wako wanataka hiyo story ishi hapo, akasema wakaanza kusema tuachane hiyo mambo tuongelee mambo mengine, but yule akasema sijui vile mmenichukulia, but mimi personally kivyangu, akataja medicines anatumia, akasema mimi kwangu inatutrigger watu wengine na mimi personally I'm using those medications. Wakadivert kwa story, hata wako mkataze, ikakuwa sijui ongee story gani tena, wakaenda kwa mtu next person.
Wacha ni niwaambie something about mental illness. Kama wacha niwaambie.
Yeah. Okay.
The reason why mnaonanga I'm very open about talking about it na pia nina come out aggressively sa ile watu wanaanza kuongelelea mental illness is because it does not just affect me.
And then because I think you overcame the stigma.
It yes. Yes, ina affectingi watu guys. Kuna watu wenye wakisikia watu wakiongelelea bipolar because wamepata hiyo diagnosis, wanaenda kutafuta hata madawa kujitoa uhai.
Oh no.
Yes.
Haki mtoto wangu anakunywa maji Diana.
Kuna conversations, unakumbuka vile Okaro alikuwa akiongea, anasema sijui schizophrenia, sijui bipolar nini.
We naogopa kuweka maji kuharibu watu wengine. Yes.
Those conversations, mara Meru Pretty anasema watu wana pretend na mental illness. There are people who are struggling with their mental illness yenye wakisikia mtu akiongea hivyo na hata umuongelelei, anatafuta madawa, anataka asisikie, anataka atoke kwa hiyo category ya watu wenye wako na mental illness kwa sababu ya stigma. That is what usually happens and that's what people don't get on this platform. Ndio maana nawaambia these nurses, kina Okaro, kina Meru Pretty, they are so unethical. You can't be having conversations like that. Guys, the reason why we decided to call ourselves Team Bipolar was to demystify na kukill stigma. Saa ile tunatembeanga tukisema hatujameza dawa leo, kuna mtu mwenye anakuwa encouraged. Anajua kumbe hii kitu si kitu ya kujificha, hii kitu si kitu ya kupatiwa aibu. Kuna watu wenye hawawezi hata kukaa na watoto wao kwa sababu wamepatiwa habari na madaktari eti watoto wao wako na bipolar. Wanapatiana watoto kwa state, wanaenda kuwekwa kwa foster care ama watoto wanaenda kuwekwa kwa mahouses wenye hawatakaa nao. So when I see people here talking the way they talk, guys, when we talked about bipolar, ukiona hata nimeweka hiki ka profile kangu here the way it is, I'll never change it. Because this speaks a lot of volumes. There are people who I know that have inboxed me personally that are struggling with their mental health because we have talked about bipolar disorder and because I've come out openly to talk about me having it na nakunywa madawa zangu and I'm at a good place. When people who have that same disorder see you doing your normal life, you give them hope for tomorrow. That is what happens. When you give hope and then there's another idiot somewhere when analeta triggers, you do not help with the fight of mental illness. That is what usually happens. And that's why when I see someone flexing, anafikiria kutusi mtu ako na bipolar is a flex, I feel sorry for them. Na nawaambianga watu wako na low IQ hapa. Hata ile kitu Mary Pretty alikuwa anasema ati watu wanaweza kujifanya eti wako na mental illness wakue kwa system. Guys, let me tell you something. Kuna parameters zenye hao watu wanatumianga kupima kama ukweli hiyo mental illness yako imefika mahali unaweza ukakuwa regarded kama ni disability. They check on your mood swings, wanaongelea vitu mingi, hata blood work. Blood work inaonesha mahali mental state yako na mental illness yako imefika. Let me tell you, especially when you start taking medications, because the medications are about your moods. They change your moods and they change the chemical balances in your blood, guys. The chemical balances in your blood, they show your liver health, they show your kidney health, they show your vital organ functions. So nikisikia Meru Pretty anaongea akisema ati kuna watu wana pretend hapa America wako na mental illness, my friend, ati unaweza pretend hapo uko na mental illness. Let me tell you, you can't do it for long. Because dawa ya bipolar ukikunywa hata for one month ukipretend, my friend, hata kuma yako utasahau paliko. I'm telling you, those medications are supposed to change your moods, zina change your brain function. Unaanza kufikiria in a different type of way. Na wacheni niwaambie, ufike mahali unapambiwa uko na bipolar, it can take up to 2 years. Up to 2 years. Madaktari wanaanza uko na nini? Mood disorder. Wanatoka hapo wanafika uko kwa depression. Wanatoka hapo wanaanza kusema uko maybe suicidal. They don't. Hapa America ni ngumu kupata daktari mwenye anakuambia uko na bipolar. My friend, ina take a lot of emotional imbalances, blood pressure issues na changes, the organ functions, the chemicals in your blood na kila kitu. Unasikia? Ndio wakuje wafike mahali wanasema uko na bipolar. Hata hizo mood swings usifikirie wanaziassess hivi. That is why they talk about psychiatrists, and that's why we have less psychiatrists even here in the US. Kupata appointment ya psychiatrist. Mimi guys, I see my psychiatrist thrice a year. Mara tatu kwa mwaka.
Because they are not easy to see and they are expensive. And the work that they do is to simply check, diagnose and make sure huyu mgonjwa amefika mahali gani. So this person sitting on a platform to lie at somebody can, my friend, hata kama we ni mchawi ama ni mwongo, huwezi. Madawa za mental illness, huwezi ukadanganya eti uko na mental illness. My friend, unaweza ukapause one day ukuje useme uko na depression, lakini huwezi ukasema ati sasa eti oh, ninaona watu wanapita, ninafanya sijui nini, ati alafu sasa unapewa dawa direct. Ninafanya sijui nini, ati alafu sasa unapewa dawa direct. No. Ukicheza na madawa za mental illness utajipata kwa sanduku. Juu madawa za mental illness zinaweza kukuzimisha unyamaze usiku ukilala mpaka watu wakuje kukuangalia kama ulikuwa umeendanga.
Well,
Sio yes, there are medications. Mi nilikuwa nimekunywa dawa yenye nikienda kwa choo sijui kama ni kuma yangu inatoa makojo ama nini.
by the way, you thought about it at 23.
Ilikuwa, I told you, ilikufa ganzi.
Yeah.
Mwili yangu ilikufa ganzi, half of my body ilienda dead kwa mental hospital for almost 2 months.
Yeah. What?
So guys, mimi nilifanyiwa mpaka electromagnetic therapy.
What?
Yes. So guys, when people come here to talk about mental illness now wanna make it a joke, and especially when they're in the medical field, it makes me sick to the core. And that is why I'm saying, and I'm affirming, and I'm repeating again, Margaret Thatcher is a fucking brilliant nurse.
Oh my God.
She is brilliant.
Imagine. Because of her, nimejua leo you cannot, someone cannot be prescribed, I mean diagnosed na bipolar na schizophrenia at the same Yes.
Si nilisema hapa na umeona vile ali explain. Umeona vile ali explain.
Nakwambia each time I listen to her, I learn something.
Yes. That's a fucking brilliant, brilliant
Na saa hiyo Medito amekaa chini, alisema inaitwaga psycho effects ama something like that.
she,
Alisema kuna vile alisema inaweza, yani diagnosis ya psycho effects ama ne kuna vile si schizophrenia ni psychosis.
Psychosis.
Kuna vile alisema inaweza describiwa, lakini si ati bipolar na nini pamoja na schizophrenia. Si schizophrenia ni hii ya nini ya watu mpaka anapiga mtu anakuwa very aggressive, si ndio?
Hata bipolar unaweza piga mtu, hata depression unaweza piga mtu. Everything about mental illness is about the yes, it's about the moods and how, and also the triggers.
Ah, it can make someone aggressive. It's about me.
Unaona? Triggers, moods, alafu pia background ni nini ilikozisha hizi vitu. Unasikia?
Ah,
Kuna watu maybe wako na bipolar kwa sababu aliwitness watu wakipigwa na risasi.
yes.
So
Na PTSD si ndio hiyo ukiwitness some traumatic event.
yes, you can have post-traumatic stress disorder, but also have depression at the same time.
Yeah. Yeah.
And you can also have bipolar even with post yeah, na hizo bado unaweza kuwa nazo.
Yes.
So ujue kuna wakati unaweza pita mahali usikie hata maybe mlango imepigwa na nguvu pa, hiyo inakuwa ni kama ka trigger, alafu inakurudisha pale hivyo pale ulikuwa. Yani you relive the moment where the shooting took place. And then
Nani Maggie ame specialize in psychiatry, but last time alikuwa anaongea juu ya cancer, alielezea mpaka nikaelewa bana.
yes, she has.
Mi sikuwa najua venye cancer inaenda into stages, na sikuwa najua unaweza amka uko cancer inaweza toka stage 2 iende 4. Sikuwa najua. But listening to Maggie Thatcher, girl, she's brilliant.
Unaona JB about cancer.
Guys, msimchukie juu ya hiyo mitoto, I don't know who you are, but nimesikia venye ulimuattack. She was there because of Meru Pretty. Juu ni mabesi.
Nilikuwa nataka kuongezea one thing about cancer.
Kumshukisha because of being bright, I'll give you a chance because you are one of those people wenye ikifikapo lazima nikupatie nini mic. Mitotos. Kesi ya Samir ilifika wapi? Because that is when I heard of that name, Mitotos. Please come on. You cannot trash a brilliant mind like Nani, like Margaret Thatcher. That girl is smart. Musikuwe intimidated. Welcome. Mi napendanga watu wenye wako sharp kwa sababu watanichanua mahali, wataniamsha mahali. Here we are learning every day bana.
Hiyo ya kujifanya mwerevu alafu anafika pale unakuwa intimidated, unaanza kumshukisha. She wasn't there for you. Alikuwa there for nini? Her fellow Marian. Eh? But yuko hapo unamshukisha just because you feel intimidated. Amekuwa akiexpose you nini tangu ile time yenye mlikuwa mnaongelea sijui mapotassium. Ah, Magi naye ni moto, hata bebu wangu amenini amekubali. Eh, she doesn't and she explains more than a yani lecturer. She's like a lecturer. When it comes to explaining things, you must understand. She's very sharp. Don't do that. Hapa TikTok shindana na vitu zingine, lakini huwezi shindana na mtu na akili. Juu hiyo nayo hiyo ni special, hiyo ni yake, amekula kitabu. Hamwezi shindana, huwezi trash mtu kitu yenye amesoma akaelewa. Yeah, so hapa hapa TikTok ndio nilisikia huyu nani.
Maggie is very brilliant. In fact, I don't know if there's a recording of what she explained today. That recording needs to be kept on TikTok archive.
I will look for it. Maybe Udaku Trends waliweka.
Yeah, she's extremely brilliant. And Maggie is a very, very, very professional nurse, to be honest, because I'm talking about professionalism because she even chooses the language yenye anatumia akitaka kuexplain vitu so that even a layman gets what she's saying. She can choose to be technical in her language, anaweza choose kukua whatever because of the setting, but she can also educate a layman mwenye hajui hizo medical terms. Hii yetu yenye watu wanatukujia na twang na wanatuambia medulla oblongata, guys, it doesn't make sense. Like if you're an educator, you really have to understand the audience, pali unaongelelea nani kina nani and what are they going to do, unajua? Yani she is, by the way, Kemi, she needs to consider being a lecturer. She is. Na hivyo bini alisema akikuja hapa America, in the event that she does, if she wants to, hawezi kupikua just a mere nurse. Maggie Thatcher is way beyond that, I'm telling you. Hata ako hiyo category ya nurse practitioners vile alisema vizuri.
I believe you, I believe you, by the way.
Yeah, because she even talks about medications properly, like very well. Because mimi have had discussions with Maggie Thatcher, even the time tulikuwa tuna deal na kesi ya Sharon, she knows very well. Unaona? The things that how we had to go through, ako hapo anaelewa, she knows. Na ndio mtu ako hapo, Mintotos, huh?
Lakini nilisikia kwa yeah.
Unasikia?
Yeah, hebu ongea hiyo kwanza umalize cause it's important.
You know Mintotos is threatened by anybody that is smart. You know, her measure of intelligence is speaking English.
That is true. That is true. Nilisikia Sharon akiambia babake hata hukutoa pesa. Hakutoa huyo Diana Rose hata hakutoa pesa yoyote, si ni watu wengine walitoa. Si ni watu wengine walitoa, si yeye.
Sharon mwenyewe,
Nashangaa watu wengine ni kina nani na walitoa kwa sababu ya nani?
hebu imagine. Anaongea ni kama yeye ndiye alikuwa ana receive M-Pesa.
Guy.
Can you imagine?
Yeah. Hapo kwa Magi guys. Magi, take your roses. We? Wewe unaweza fanya mtu hata afanye nursing hata kama hakuwa anafikiria. You make it sound so enjoyable and easy to, you know. It's really what your heart wanted.
Kumbuka Maggie Thatcher from the time tulikuwa tuna hata nyinyi guys hamjawahi kusikiza. Do you know me when I knew Maggie Thatcher was brilliant? Let me take you back. The time when I knew Maggie Thatcher was brilliant was the time ya story ya Otuoma. Kama mjui.
Yes, ni ile time hata mimi. Ni ile
Yes, when she talked about MS.
Yeah.
That's the time nilijua this is a fucking brilliant woman.
Yeah, true.
Umesikia? So akatoka huko tena tukaongelelea issue ya huyu nani? Huyu mwingine mwenye alikuja na magonjwa alikuwa ni nani? Mtoto wa Guys, there's a recording Maggie Thatcher alikuwa anaongelelea ugonjwa ya mtoto wa Beatrice. If you guys can find it, guys, mkitaka kujua brilliance, look for that recording.
Hiyo ya Beatrice sikusikia, nakumbuka ya Utoma na hii ya nani ya Miskara wakati alikuwa na
Yes. When kina Mfama girl kept on coming to talk about liver kutolewa kwa mtoto, kwa mama kupatiwa mtoto, Maggie explained to people the purpose and the reason why that needed to happen and how fast the liver grows.
ehe, yeah.
If you guys look for that recording, sijui kama TikTok drama ako nayo. It was like about 14 minutes of her explaining the whole thing. Guys, mimi I sat back.
Wow.
Yes. Because people were like, oh, sasa hii kitu ati anatolewa liver.
That's,
And Maggie now explained it.
yeah.
Na ujue hiyo time alikuwa ananikanyaganga, alikuwa huko kwa nani? Kwa Jacqueline. Nikashangaa huyu mwanamke mwerevu anafanya nini kwa Jacqueline Ombewa?
Mhm.
Yeah, and she did explain that like so good. Mpaka hata kama we ni mtu mwenye kichwa yako iko chini, unaelewa. Unaona? So I hope that she decides to pursue career yake to be bigger, bigger nini. Aya, siku ingine pia nikamwona
Mhm.
ana kwa nyumba yake alikuwa anapatia mtoto wake dawa. I think alikuwa anamdunga nini dawa intravenously. Guys, the skill set of Maggie Thatcher, the video is there.
Yeah.
Hebu endeni muangalie hiyo video.
Kenya nurses are very educated. Oh, video ya mtoto wake?
Akiwa pale anampatia, alikuwa anamdunga shindana akimuingizia dawa intravenously.
Okay.
Maggie Thatcher is a freaking fucking brilliant nurse. Those are the words I will use.
Yeah.
Any day I will pick Maggie Thatcher.
Sasa atawahi pandishwa kweli huko kwa mitoto, si ukiongea hivyo?
Any day.
Hata wewe ni kama unaenda ukimchomea.
I will pick. Let me tell you, if I need to know anything in nursing, if I need to know any question about anything, I will pick Maggie Thatcher any day.
Yeah. Mhm. Anytime. Yeah.
Any day. I will. Tena na hao mavichwa pomblo wako kwa TikTok walifanyiwa mtihani.
Nimekuja kutimuliwa. I think kuna hiyo nini nimeona hapa iko kwa shooting theater.
Eh?
Nimeiona kuna hiyo clip nimeona imerekodiwa. Shida huyu amerekodi the whole life juu si blogger ni hater. Kwa sababu hata caption ameweka Maggie Thatcher ati baadaye baada ya ati baadaye ya hata ajui ati baadaye ya baada ya kutimuliwa kwa ati. Unasikia mpaka na kurekebisha captions zako za kishenzi.
Ah, achana na huyo.
Hebu nione John Maggie anaongea.
Because I don't like losing good people. I don't like
Na leo alikuwa ameonja mpaka nikaona nilikuwa naogopa atachoma.
mimi nzuri na watu wenye huyo mwanamke.
Oh yeah.
Let me wacha nimuite mwanamke. Oh, wacha nikuweke modela. Wacha niweke hela mod. Sijui kama hata niliweka Diana mod. Unajua at some point tulipotelewa.
Wacha tuone kaa ata explain hapo.
Let me add Ella mod. Ebu acha nitafute. Ebu nitafute moderator.
Vitu hizi educative hawawezi post, wanangoja kuposti mahali kuma iko na crisis, mahali kwa mataira watapost kwa
Before I continue leo moderators hapa.
he
You know guys, I'm not somebody mwenye anafanyanga hizi vitu za malives.
nani Diana, situpe hiyo chai yenye una, nani umeambiwa na Sakena akaswea akasema ati mtandao itasimama.
Na mwenye anakuja kuitana
Si unajua nani Shinyuyoma alisemanga hivyo na sikuona mtandao ikisimama mahali.
Ati nini itafanyika?
Alikuwa na kudea anasema I dare you Mungu moja, simesikia kwa nani Bosieta akicheza hiyo clip.
Ati akisema?
Na kudea ati ujaribu kuguza na ni tangu lini nani Kupendwa Raha akapiganiwa juu Kupendwa Raha pia ana mdomo kama shindano, anajua kujipigania. She's not a coward.
Ati nijaribu kupunguza nani?
Kwa nini anakaa ni kama yeye anaweza kuwa spokesperson wa mtu? Jaribu kuguza Kupendwa Raha ndio atoboe mtandao isimame, ama unafikiria hatujui siri?
Siri gani? Siri gani ya waganga ama siri gani?
Alikwambia anakudea uja. Sasa mimi sijui, sasa ndio hiyo, mimi pia hapa niko hapa natafuta chai,
Ai, ni siri gani kupenda raha ako nayo?
kwa sababu ni kama unaona venye Shinya Uyoma alikuwa anasema a lot a lot. Mboro protectors. Yeah, wale ni Mboro protectors.
Yeah.
Wacha nirudi hivi chini kidogo. Wacha kidogo nipatie 1 second.
Okay. Live some regions this Yani Kemini kutolewa alitolewa. Ati live discontinued in some nini regions. How now?
Ama tumeanza kurushwa na watu wa Chinese.
Ndio nashindwa juu nakumbuka akiniambia kuanzia tarehe 19, kwani leo ni tarehe ngapi? Si 19th ishafika. Ai, kwani kutolewa ametolewa. Umetolewa kwa hivyo. Ebu kinini ukitaka kupanda hapo ni gote. Aki jamani, utakalia nani nani somi? Tukipata box yenye iko empty nitakupandisha. Kwa sababu in the middle of something nitakupandisha to chill, si ndio? Sawa Somi. Kemi amenini at live discontinued in some I think in, lakini hii time ulikuwa juu.
Maybe.
Ala. Kia Mungu. Anyway. Or maybe kuna harsh words haziendani na region, or maybe swali uko aje? Uko poa? Haya.
But let me tell you, I'll block you. And once I block you, hakuna kurudi. Nikisha kublock my friend, hapa hakuna kurudi. Ukishapelekwa block list, unakanyaga block list kama umeenda. Guy, aki ni akina nani hawa niko nao kama mod? Ah, kuna watu wengine nitatoa kama mod walai.
Magi leo ulikuwa umekunywa nini lakini?
Mimi kuna watu sitaki kama moderators hapa. Wait a minute. Babe, wacha kutingisha mguu, relax wewe.
Nani Liz utaongea? Hebu tuambie, you wanted to say something about cancer. It is good because you've experienced the demon. So the demon.
Yeah,
Sema demon kama
nilikuwa nataka tu kusema one thing ni mtu akiwa na cancer even one day inaweza kuwa ni like 100 days because of the progression.
Hapo kwa stages hapo mali nilikuwa naongelelea stages.
Hapo pale ulikuwa unaongelea stages. So hata mi vile nilipatikana nayo niliambiwa hata nisingoje ati nini, the progression inaweza kuwa very hard. That's why hata mtu kama amepatikana na kansa na anakuwa na ball, huwa wanatoa hiyo ball haraka haraka wamsave life yake. Cause unaweza sema ah, wacha kwanza nizae huu mtoi alafu nitatibiwa baadaye, then inakuwa imeenda haraka sana. So nilikuwa nataka tu kuadd about nini how the cancer can progress quickly. Yeah, thank you.
Okay.
Mulikuwa muongee musikie.
Haya, haya. Umesema by the way umeongea poa.
Yeah.
JB uko wapi?
Niko hapa nilikuwa naangalia kuna page yake nilikuwa naangalia.
Haya.
You wanted to say something?
Oh, ati nikiguza kupendwa raha nini itafanyika?
Kwani hujasikia hizo clips ama nikutafute nikuchezee wewe? Ndio nini
Usinichezee sauti ya huyo Dwanzi.
utakasirika zile order sana kupatia. I dare you uguze kupendwa raha.
You dare me what? Mimi na kupendwa raha tulikuwa marafiki, we shared a lot.
Ndio. Yes.
Nikitaka hata kuua mtu nauliza kupendwa raha. Yes. Nilimuuliza nataka kuua mtu, kama nikitaka kuua mtu alitafutie mganga wa kuua mtu.
Utakuja kunimaliza mimi.
Sakina, yes, nilimwambia nitafutie mganga mzuri. Vile wewe pia nilikuulizanga Sakina unitafutie ule mganga wako kipofu na ukakataa kunipatia namba. Sasa nitakataa namba. Si wewe pia nilikuulizanga Sakina unipatie namba ya kipofu na sijui mwingine mwenye aonangi.
Ulimuulizaga ukweli?
Nilimuuliza. Muulize, si nilimuulizanga kwa live open.
Uongo. Kwa nini ulikuwa unatafuta kipofu?
Nilikuwa nimemwambia nipatie namba ya huyo kipofu juu nilikuwa nimechoka na watu wa kwetu wakinifuata na kelele kwa TikTok. Kwani ni nini? Si niliuliza guys, who did not see me asking Sakina namba ya huyo mganga?
Kipofu ni nani? Ngoja. Kipofu ni nani? Mganga kipofu.
Si mganga wa Sakina, Sakina alikuwa anasema ni kipofu. Nani si ndio huyo Zina anasema hapa?
Na hapo ndio mamake alikufia, I think.
Niliombanga Sakina namba ya kipofu kwa live yake. Akafanya nini? Akakataa kunipatia. Na mimi ni nani?
Oh, haikuwa private.
Mimi ni nani? Nikaambia Kupendwa Raha. Sakina alikataa kunipatia namba ya nini?
Sasa kikupenda raha ashamwambia.
Ya mganga. Yes, nikamwambia kama unaweza kunipatia namba ya mganga Kupendwa Raha nipatie. Bas, ndo hii hapa, wacha tupigie mganga tukiwa na nyinyi. Kwani ni kesho? Ala, mimi Sakina unafikiria you can shame me? Ay, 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 you are dealing with the wrong person, Sakina.
Sweet. Ah, ah. Hebu ngoja.
Hey, wacha nikupee namba ndio hii, wacha niwapatie screenshot. Chekesha, ndio hii namba hapa.
Nani alikupea nani? Sasa Kupendwa Raha ndiye alikupea.
Sikupendwa Raha. Eh, alinipatia.
Vai.
Nilikuwa nataka kumalizana na madui zangu wote.
Na vile ameshinda akikuambia, kwa hivyo alikuwa na kublackmail.
Ati mimi hata ni blackmail. Mimi hakuna mtu anaweza ni blackmail. Na by the way sina issue.
Ati alikuwa anasema jaribu, jaribu mtandao isimame.
Sina issue na Kupendwa Raha kunipatia namba ya mganga, sina issue.
Kwa hivyo Kupendwa Raha anajua waganga pia, yeye anaendaga kwa
Aliniambia ni mtu wa sijui ni wale watu wa kufanya sijui hizi vitu za Waislamu ile ngilo nango alubaketia nango badiri kia na lubaka nango inaitwaje? Hao watu Waislamu ama nini nini wanaitwaje hao watu?
I think mganga wa Sakina ulifanya poa kukupatia juu mamake alikufia huko.
Mpaka Kupendwa Raha mwenyewe akaniambia yeye amekuwa hata yeye pia amekuwa na mashida, kama inawezekana mi pia nimtumie pesa huyu mtu amsaidie. Nikamtumia pesa mie, wacha niwapee screenshot.
Haya.
Sakina, mimi Diana Rose, you cannot blackmail me. Hi. Oh.
Kwa hivyo hukusikia hiyo live ya saa hii jioni wewe.
Mi sikusikia ati anafikiria mimi anaweza kuni blackmail. Mimi Diana, nimekwambia mimi hata nimetafuta watu wenye wanaweza kuua watu wenye wananisumbua.
Kupendwa Raha ni Muislamu na anaenda kwa waganga.
Mimi sijui kama ni mganga hata kama ni nini. Mimi hey, koma, hata kama alikuwa muuaji, mimi nilisema watu mganga sikiza, mganga kipofu, mganga kipofu, mganga kipofu alikuwa wa Sakina.
Mganga kipofu alikuwa wa huyo nani Sakina, na mamake alikufia huko, nadhani alienda kuroga mtu ikamgeuka ikabidi imechukua mama. Juu nasikia alikuwa amemtuma. Ehe.
Sakina nilimpata kwa live akiongea stori za waganga wake.
Ehe.
Umesikia? So nikampata huko na alikuwa anaongea juu ya waganga akisema bila yeye anabebanga sijui irizi sijui.
Na asif ni kitu ya kuflex yani. Ah. Hata mamake ndio alikuwa anamwendea alikufia huko, usikii wewe. Ehe.
Nikamuuliza Sakina, hizi vitu zinafanya kazi? Kama zinafanya kazi, hebu nipatie, nataka pesa bwana, nataka rich man Sakina.
Yeah. Yeah.
Ah ah.
Ehe. Mhm.
Akaniambia hey, hizi vitu zafanya. Hata mke wa mtu alikuwa kwa hiyo live.
Yeah.
Akaniambia eti zinafanya, watu walikuwa wengi. Nilimuuliza kwa live publicly, nikamwambia nipatie namba ni nini?
Uh-huh. Ah.
Ati oh, we nitakutuma namba. Haya, kesho tena nikampata live. Ujue hiyo time sikuwa nimejua Sakina vizuri.
Yeah.
Nikampata wapi? Kwa live. Nikamwambia na ile namba, because let me tell you some of these things that I do, I do them for fun. Unasikia?
Yeah. Yeah.
That's me. So nikamwambia na leo kwani dada ni namba ya ikoje?
Yeah.
Ati niko na wawili Dana, niko na waganga wawili, unataka kipofu ama unataka huyu mwingine?
Mhm. Imagine huyo ndiye anataka tuongee na yeye. Ah.
Alikuwa live nikimuuliza kwa platform, nikamwambia nipe na namba.
Mhm.
Nikaona huyu mwanamke hataki kunipea namba, ananipeleka hivi hivi hivi, akakataa kunipatia namba za waganga wake.
Mhm. Mhm.
Sasa mimi and Kupendwa Raha, we've been friends, we've shared a lot. Unasikia? Na vitu nimeshare na Kupendwa Raha, wacheni niwaambie vitu nimeshare na Kupendwa Raha sitaleta kwa platform.
Nimekuambia di. Mhm.
Kama Sakina ndiye anataka niongelelee hiyo, hiyo ndio nitaongelelea. And Kupendwa Raha, I'm sorry, I'm talking about this because of Sakina, sawa?
Yeah. Yes, ameingililia, si ni venye ameingililia kupost nani?
Yes, kwa sababu ya Sakina.
Unasikia?
Eh?
So I'm not talking about kupenda raha ati nataka kutoa siri za kupendwa raha. No. Ninaongelelea hii because Sakina thinks she can blackmail me. Mimi Diana Rose, mimi ni mchawi.
Na kwa nini kupendwa raha alimwambia pia yeye?
Mimi ni mchawi JB, mimi ndio mchawi wakuu mkubwa.
Ala.
Wacha nikupe screenshot. Mimi ni mchawi. Ela.
Lakini bibi ifanye kazi, si unajua?
Ndio hii hapa. Sasa nataka tupigie huyu pamoja guys, na mpatieni huyu mtu, mpatieni huyu mtu customer kazi guys, okay?
Ya. Haya.
Haya, cheni nitafute namba, ni wanakuja dakika moja.
Okay.
I'm disconnected.
Ewe
Niko juu JB.
uko juu Zubeida, tunataka kupigia tunataka kusikia nini simu ya mganga?
Oh, naona hapo ati you are disconnected. Kumbe.
Jamani, TikTok ni
Hakuna kipya chini ya jua. Watu sio kuja na kitu hatujawahi sikia hata angalau hata. Kila kitu tumeshasikia. Ni nini tumebakisha? Wakuja na vitu mpya sasa. Ah.
Mi nataka hiyo namba ya mganga.
Pia unaitaka.
Eh,
Si uko na namba yangu mimi mwenyewe mganga.
Unajua mimi I don't believe in waganga juu wote ni maskini.
mi nataka namba ya mganga.
Mi ni mganga Makena, usikuwe na wasiwasi.
Kwanza hata.
Waganga wanakuwaga maskini wote.
Haya, sasa tunachukua nini namba?
Haya.
Ngojeni kwanza, gosh, nipige na hii simu ingine.
Piga piga piga, tunataka kusikia sauti ya mganga.
Haya, hey, wasikimbie kumkataza.
Pigia akifika umwambie kama umpatie nini, umwambie majina za Sakena, akiendea dawa ingine anguke. Guys, niliwaambia Sakena hizi nini? Guys, niliwaambia Sakena hizi za kuma bila waganga. Didn't I tell you that? Hawa ni wale wa kusukumiwa dawa na waganga kwenda kwa kuma. Yaani mganga anaweka dawa kwa mbora na mtomba, kisha kutoka huko akifanya kazi yake anapata nini customers.
Haya, wacha ndio hiyo namba hapa naiweka kwa simu yangu, napiga direct.
Haya.
Direct is better. Na mchukue namba +254 7
Plus 254 hapo kwa comment section wenye anataka kwenda kwa waganga kunini.
720 722 38
Ebu Faisal nitaipie hiyo namba ya waganga watu waione.
15 19 ni +254 722 381 59.
Mbona uliwahi ongea na mganga?
Ndiko nani mimi naongeanga mpaka na wauaji. Kwani mimi mwenyewe ni mchawi. Mimi saa hii mtu akinipatia mtu mwenye anaweza kuua watu wenye wamenichosha.
Lakini Diana hujaiua hata mmoja.
Ai, mimi mnipe. Mkinitafutia mtu mwenye anaweza kuua hata mtu mwenye ananichosha hapa kwa TikTok, mnipe haraka. I've told you guys, na kuanga hiyo kazi. Ala.
Kwa hiyo black, haya, hebu tunyamaze.
Ehe, simu yake inalia.
Wacha ni mute.
Haki siashike haki. Hello.
Hello.
Habari?
Nzuri.
Hey, umelala?
Eh.
Ah, kipole nimekupigia late. Unajua sasa, unajua sisi mimi niko ng'ambo. Kuna wakati nilikupigia kitambo, nilikuwa nataka unisaidie na watu walikuwa wananisumbua kwa mtandao.
Eh.
Unakumbuka?
Ni
Ule mama wa Amerika.
uh-huh.
Nilikuwa nataka ufanye unanikumbuka?
Eh.
Vile nilikuwa nataka uchizishe hao waende kabisa huko nini baharini, vichwa zao zikuwe mbali. Sasa nakuulizaje?
Eh. Eh.
Unaweza nisaidia aje? Nilikuwa na shida, nilikuwa nataka nipate mwanaume mwingine hapa mwenye ako na pesa, ni mzungu.
Eh.
Unaweza nisaidia aje?
Si majina yajulikane tu nani, si unamjua jina lake?
Nikupatie jina yake.
Eh.
Alafu nini tena?
Haya, sisi kwanza jina lake ni nani? Jina yako yaanzi alafu ya mwisho yake.
Okay. Hiyo tu.
Alafu asubuhi niangalie. Kwanza.
Utaniangalilia nini asubuhi? Halafu kuna mama mwingine pia ananisumbua kwa mtandao, ni mama wa Kiswahili hivi. Huyo naye najua jina yake. Jina yake ni Sakina. Unaweza nifanyia aje? Nataka kuwe na mguu fupi, moja ikuwe fupi.
Okay, hebu tumana jina yake vile unataka tu tumanie kutoka message mara moja.
Okay, vile nataka juu nataka mguu yake moja ikuwe fupi, ingine ikuwe refu, yani tu yani mateso kabisa kibao.
Alafu asubuhi niangalie.
Haya, nitakutumia kila kitu, alafu utaniambia vile sasa kesho asubuhi utaniambia vile, yani ile vitu umeona, si ndio?
Sawa.
Haya, Aki, asante sana. Unajua mi na ku appreciate. So nafaa kukutumia kitu sahihi ama
Mimi nakufa.
nisikutumie?
Nitumanie.
Haya, sawa, tutaongea asubuhi. Asante sana, asante sana. Ani, sawa, alamsiki, alamsiki.
Haya.
Haya, asante. Asubuhi kutana inshallah. Ehe, Sakina.
Ninakufa. I swear.
Mguu wa Sekina wa
I swear, karibu nijikojolee.
Sakina ndio napeleka kwa mganga hapa sasa. Ulikataa kunipatia namba ya mganga. Ndio hii niko hapa hiyo. Ndio huyu guys.
Alamsiki, alamsiki nini?
Alamsiki, alamsiki sio good night. Guys,
yaani ndio utakia amani.
Diana unakuwaga chizi fresh.
Yaani utaki
ai, ati mimi mtu anakuja hapa eti
Leo ndio nimejua kwa nini Diana.
anakuja kuniambia
Leo ndio nimejua kwa nini hujai teach mtu hata mmoja lesson.
Ati alamsiki.
Yaani unapigia, yaani usikii sauti ya huyo mtu
See, can you imagine?
unapigia mpaka mganga tuko 700.
mpaka nikakuuliza kuna mtu huyo ni nani alikupatia?
Eh?
Faisal alamsiki.
Eh.
700.
Ai,
Ati anakuja kunishtua hapa ati atakuja na chai ni mtandao ipasuke. Mtandao gani? Sakina.
Alamsiki, alamsiki, hebu nikuulize,
Hey. Diana Rose, you
alamsiki.
alamsiki inamaanisha nini?
cannot blackmail me. You cannot blackmail me.
What's the meaning?
Hiyo alamsiki nilisikia nikiwa mtoto alamsiki.
Hey. Alamsiki wewe, msinichezee siku hizi mimi niko sawa Kiswahili, msinichezee.
Alamsiki inamaanisha nini?
Alamsiki si ni good night. Cheza.
Oh, good night.
Hey, mimi siku hizi ni Mswahili.
We, unakumbuka hiyo Kiswahili ya ile zile vitabu za class 3?
Ninazungumuza Kiswahili mufti.
Na muhtasari wa habari wakati wa Tausi alamsiki.
Basi guys, wewe JB umeniuliza chai, nimekwambia chai ndio hiyo, ndio Sakina anachemsha kwa mkundu, anataka kuleta.
Yeah, alamsiki. Mimi nimechoka na wewe haki ya
Ai, ah, ah.
Nimemwagia chai, nimempatia chai pamoja na namba ya mganga, na nikapatia mganga pia akuangalie kesho, nitapata majibu.
Mungu. Umesema mguu ikuwe fupi moja.
Nataka miguu zako Sakina moja ikuwe refu kushinda nyingine,
Akuwe na discrepancy.
vile mkono yako moja ni refu na ingine ni fupi. Nataka miguu sasa iwe na hiyo discrepancy ifike kwa nini?
Yes, ndio hiyo.
Kwa miguu yako. Nasikia? Guys, kama mtu anajua mganga yoyote mwenye anaweza roga watu vizuri na anafanya kazi, mnipe. Mimi am willing. I am collecting manamba za waganga.
Huyu wako anakaa kama mtu unaweza katia.
Nimewaambia guys for free. Kama unajua mganga mwenye anafanya kazi vizuri, juu usiponipatia mganga mwenye anafanya kazi pia nitawacharaza na hao waganga wako wote.
Haki ni comedy, I swear to God.
Unipatie mganga mwenye anafanya kazi, nataka tie mganga mwenye anafanya kazi, nataka kudeal na watu kwa hii platform. Kwani ni kesho?
Na utaki wa nani?
Hala, kwa nini nifungue live JB nipige kelele na ninaweza pata mganga wa kupiga Okaro slap mpaka mdomo yake ikuje kwa matako? Kwani why?
Mimi nimekuambia ni venye uko na comments alete kuma ya huyo Sakina ikue kwa forehead.
Why? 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 Mimi nataka nipate, yani kama naweza pata hata mganga mwenye anaweza kunisaidia, mwenye anajua kazi vizuri, guys, nipatieni.
Huyu wa Mombasa anaitwa nani huyu mwenye alikuwa na kina Janeko?
Ah, wachana na hao watu bogus useless, hakuna kitu. Nimesikia ti mganga mzuri achukuangi hela.
Ati walitoka kwa mganga alafu wakaenda kusimu na floaters.
Nimesikia. Nasikia wachukuangi hela. Mimi hivyo ndo nataka. Please guys, mnipatieni. Mimi mtu hawezi kuni blackmail kwa hii platform. Vile Okaro ati alikuwa anasema eti ako na siri yangu kubwa.
Maji.
Siri gani Okaro? Mimi ndio. Na nimesema very openly, listen Okaro, my husband loved me so much. But the problem is mimi niliolewa nikiwa mdogo. Unasikia? He was just like a protector and a person that cared for me.
Ndi mganga mzuri achukuangi pesa na kuambia ukishafanikiwa utarudi, utarudi ukishaona matokeo.
Eh, haya sawa. Eh, haya. Sasa ujue Okaro, mimi I got married at 19. Kama nimependwa na mwanaume mwenye ananipenda, shida yake ilikuwa ni pesa na alikuwa busy ana fly out kila saa. Jamani, na hii mwili yangu na vile nilikuwa na matako poa, we nilipata kabenten mwingine Okaro, hizo ndo siri unasema umebeba. Mimi I'm very open about everything in my life. Hakuna siri yenye mimi nakuanga nayo. Unasikia? Hata bibi yake,
Yani atakuongea vitu za more than 20 years ago.
imagine bibi yake alienda kujaribu kunianika kwa Facebook ati nina boyfriend yake. Nikamkomentia hapo, kama ni shida ya pesa uko nayo niambie nikutumie, alafu hii maneno iishe. Akatoa post. Kwani ni kesho guys? Alinianika kwa Facebook.
Oh, bibi yake alienda akakuanika.
Alienda akaniwekea post kwa Facebook guys. Akacomment, mimi kuamkia nikapata watu wamecomment sijui 200 na ngapi. Nikamkomentia hapo chini nikamwambia haki madam, kama ni shida ya hela, kama maybe kuna shida niambie nitakutumia.
Dada
Na nikarudi nikamtumia pesa 13,100.
akatoa post.
Akatoa post. Ni nini? Kama umeshikwa, mimi guys, I always admit kama umepatwa na shida unakubali, ukatai.
Yeah.
Mimi sipiganangi.
Yeah.
Na ndio hao wanawake wa Facebook walijaribu kuambia bwana yangu ati Diana is cheating on you.
Uongo.
We akina ati walijaribu kutumia bwanangu wa messages kina sio Okaro.
Dai.
Oh yeah. Waligang up. Wakatafuta namba ya bwanangu, kulikuwa na dem alikuwa anaitwa Ruth. Wakaanza kutumia bwanangu messages eti bwanangu ati ajue eti nina cheat. Guess what happened? We, mimi I had a husband that trusted me to death.
Yeah.
Hizo messages zilikuwa zinaingia, ananitumia, babe, these are mad people.
Oh my.
Darling, these are crazy people. My love, these are mad people.
Oh my.
Do you know what happened? Bwanangu alipokuja kutoka Norway, tulichukua bwanangu, mimi Diana alishika mkono ya bwanangu moja kwa moja mpaka kwa huyo boyfriend, tukamuongelesha, tukamwambia don't worry, be calm, things are okay, you know.
Yeah. What?
Hey. Bwanangu akamwambia don't worry, like you don't need to be worried. There's a lot of things I've heard about you and people are trying to attack you. Just don't worry. I'm a gentleman. I'm not going to do that to you. I trust my wife. That's it. Ask them. Watu wa Facebook si waulize. We, me I had a husband and a half. Hey, we, usinicheze.
What?
Unafikiria mimi? Wewe, JB, mi nilikuwa na mwanaume gem. So kama hiyo ndio siri Okaro. And by the way, I was fucking a very brilliant boy. Mwenye sahii ni mkubwa wa Kengen. Nimetoboa siri, sendeni mkatangaze. Na tena, wacha nikuta wanaume pia nilidinya. Kulikuwa na huyo Tom, kulikuwa na Chris, kulikuwa na Dave, kulikuwa na nini, Larry.
Ukiwa kwa Marie jama.
No, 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 namuhesabia wote wenye walikuwa hapo.
Oh. Oh.
Ehe.
Yeah.
So please keep the tabs up. Ukitaka chai mimi ndio nitakupatia Okaro. Umesikia? I am the owner of the tea. I bring it out for you. Umesikia? Hey. Sawa? Hivyo. So usinijaribu ati mnaniambia you are the owner of the tea. Ati you want to bring my tea. Chai ya nani mtaleta?
Kenye nimecheka ni hiyo kupigia mganga, mganga mwenyewe anakaa tu kaboi kamkora kanatafuta mama wa kukaweka.
Mimi there.
Anatafuta mtu wa kumweka gai. We. Yeah, by the way ni nani alisema jaribu kuguza kupendwa raha. Na we mwenyewe upigana kupendwa raha. Yaani huyu mokoro huyu.
I am not mimi nipigane na kupendwa raha kwani?
Kwa nini uguze kupendwa raha na mpigani na yeye?
Nipiganie nini kupendwa raha? Kupendwa raha amenifanyia nini?
Ndio hiyo ati mimi na Kuni tumetengeneza kitabu ya nini ya kuchamba. Tutakuwa tuna kunini kuni tena kwa unajua kuna hiyo tabia ya kudrag, unaweza patata yani ni kama anaenda mbele ya Kuni. As much as I don't like her, ni venye najua venye ana operate. Unaona ashaguza Beauty ati Beauty alikuwa anakulenga kwa platform yake. Ati lakini huoni sisi tunaona.
Wapi?
Sina kwambia anakuaga hivyo kushikashika watu kama wewe ni mnyonge ndio utoke.
Beauty ananilenga na Beauty ndio alikuwa ameenda leo kuninunulia vitu zinakuja hapa kutoka Kenya.
Imagine.
Hiyo time alikuwa busy, si Beauty ndio alikuwa ananishopia vitu zinakuja hapa Kenya, kuna mtu anakuja. Hiyo leo the whole day today Beauty was shopping for me.
Yeah.
Si uko hapa, simuulize. Yao. Mtu ananiambia Beauty analenga.
Beauty is my anaifanya yani inakaa ni kama wako very close.
Guys, do you know?
Ati hao watu wako hapo.
Unajua one thing people don't get. Wacheni niwaambie one thing people don't get. There are people that are my personal friends outside of TikTok. Beauty is one of them.
Yeah.
Kama mjui. There are people wenye wako personal friends of mine outside of TikTok. Like just going into their inbox ni shida. Mtu kama TikTok drama, hata don't bother guys.
TikTok drama is like a sister to me. Wache tu niwaambie leo mjue. Abigail, those are people ni wandani wangu. Unasikia?
Mhm.
Those are like my sisters. Ni kama madada zangu.
Okay.
Yeah, so don't get it twisted. Usifikirie ati saa ile unaona unaweza ukachat nao ukacheka nao ati sasa. No, someone like Margaret Thatcher, let me repeat that.
Mhm.
Huyo ni rafiki yangu. Umesikia?
Okay.
Ndio maana aliwaambia huwezi kumwona amefungua live kunichamba. Never. You can't, because there are things we have done together that you can never ever. Someone like Sirikal. Oh. Nimesema ukiguza serikali unaguza kuma yangu.
Yeah.
So mwageni chai.
That's why I was saying kuna marafiki wengine hapa online wanajifanya marafiki, lakini kwa ground hata hakuna kitu wanaweza kusaidia nayo, hata ati friends who became family. Kwa watu tu mnafurahisha watu, lakini chini chini mnajiumiza. Wanadhania kila mtu ako hivyo.
Ati na JB. Hey.
Wajua ni kama hivyo venye nimesikia nitajataja mimi, unaona.
Mambo ya Kanoshi unasema nini?
Ati na JB. So unataka tumbo ya Kanosha anataka nimuitie nitaje JB.
Sasa is that obvious seriously? In that ati unataka ati sijui akujapa nini? A confirm if you are friends
Hiyo ndio anataka ni confirm.
Watu wa kuchochea, fanya hivyo kusudi kesho iwe sasa ndo topic.
Please.
Ametaja kila mtu, akutaja JB.
Tumutiwe bure lakini unajua ni kama hii story ya kusema ata nini atafanya Sharon vile alifanya kuna statement uliweka yenye sisi wote tulielewa ni Roy. Yani like Roy haizi kuja kukuongelelea tena. Na kwambia hiyo kitu imetwistiwa ikakuwa ni kuua mtu. Ai!
Yeah, kwani ni kesho ukinicheza na jina sintakuua. Kwa nini mnaogopa?
But hiyo ndio ulikuwa unamaanisha, si ulikuwa unamaanisha Roy ama?
Yeah, but wacha nikwambie kama ni kuua ni nini.
Lakini wamechange hiyo narrative kabisa bana.
Yes, ukicheza na jina yangu enough.
Unawaacha mtu akisema venye wasema, unamwacha. Wajua JB, kitu kimoja nimerealize, utashindana na watu wangapi?
Kwani ni kesho?
Mtu anaweza kukuwekea urongo 11, utaanza kusema upi ni urongo upi, unaacha kila mtu afikirie venye anafikiria. Wamwona anaitwa nani huyu Minuoi, juzi nimemsikia kwa magazeti ameulizwa swali moja zuri sana, akaambiwa baada ya hizi drama zako zote huwa waamka vipi kuface watu tena hapo? Alijibu very smart, akasema siishi sababu ya hawa watu, sababu nobody pays my bills, hakuna ananilipia nyumba, hakuna anayenifanyia chochote, so I don't care.
Yeah.
I was like wow. Na hivyo ndivyo unafaa hivyo ndo una supposed kuishi. Wacha mwenye kukuongelea urongo nini, ubaya, ukweli, as long wewe
Na vile wameanalyze hiyo story ati sijui kama Chira anamaanisha kama Chira, lakini wacha nikwambie, si ati hawa watu hawaelewi alikuwa anamaanisha Roy. Wanajua alikuwa anamaanisha Roy, lakini because they want to like talk about it the way wao wenyewe wanaelewa.
Unaachana nao, unaachana nao.
You don't have
Utaanza kujiprove kwa watu wangapi, mara ngapi?
yeah.
Ujue mwenye kuongea, ujue JB, JB.
Hata hawawezi nini, hawawezi believe hata ukiji nini.
Yes, ndo nataka kukwambia. Unaona mwenye kukuongelea urongo, yeye na wewe mwajua anaongea urongo, lakini wewe utataka kuja kujiprove yuongea kujiprove ukweli, na yeye pia yuwaja na nguvu zote aje ajiprove yeye ndo yuongea ukweli.
Yeah,
Sasa utajisumbua akili yako, achana naye aongea, akimaliza akapande kitanda alale na depression zake.
that is very true.
Yes, sababu
Sasa umeongea hiyo
Guys, nimepata hapa hivi, ni pole Nina. Nimepata hapa recording ati Boscan akichezesha Black Forest. Aki Black Forest ni kama ile mboro kipofu. Mnajua mboro kipofu ni gani?
Ha,
Mboro kipofu ni ile yenye inaekewa kuma yenye imeiva lakini inataka kuingia kwa mkundu, iende kwa paja, iache kuma.
aioni kuuma imekoredi.
Ya hiyo ni kuma inaingia kwa paja na huku. Guys, Black Forest, I will never address you.
But this is overworking, eh?
You can talk about Diana Rose mpaka kuma yako ilipuke. Never will I address you when chokora. I don't address people that support pedophilia. Pole. Umesikia? Na hiyo ndio ujumbe wangu kwako. Piga kelele mpaka kuma ipasuke.
Never will you see me opening a live to address you. Unatafuta attention yangu. Umekuwa ukitafuta attention yangu for months. You'll never get it. Never. Not on my platform.
Na hachoki, hachoki.
Umesikia? Ai, kwani ni keshi aongee tu. Kwani?
Yeah, mi nilishangaa siku ile alikuja hapa kwangu ile time tukiongelelea tribalism.
Ai, hapana.
Nikafikiria ni mtu alikuwa na make sense.
Mami, mimi kuna machokora siwezi hata kubother ati nataka ku take my time ati na address. No way. No. Hai, hapana. Najiheshimu. I respect myself. Wewe piga nduru hata ukipenda uingie KBC ama CNN. Utaongea mpaka 2090. Diana Rose bado uko hapa.
JB mtu akitaka kupanda, sorry, namwambia JB mtu akitaka kupanda waweza nishukisha, manake siko mbali kulala, alamsiki.
Nilikuwa nataka Ehe, ah.
Yeah.
Okay. Sasa wewe hii alamsiki ukirudia hivi unairudia kwa nini? Wacha tu niulize tu, sijauliza kwa ubaya.
Lakini ulinibamba yani.
Sinaenda alamsiki, si ni good night, naenda kulala. Yani ni mtu akitaka kupanda.
Nina, kwani wewe hujui alamsiki na wewe ni Mswahili?
Naijua, lakini nilisikia kitambo wakati wa habari, wakati wa kipindi cha Tausi KBC. Unaona, ni kitambo sana tangu nisikie mtu amesema alamsiki. Nimesikia kitambo ndo nimesikia sasa. Ndo namwambia JB, mtu akitaka kupanda utani drop, niko hapa nawasikiza nikivuta usingizi, sawa?
No problemo.
Mwema. Yeah.
Hey, nilisikia eti nani alisema. Nimepitia hapo kwa hiyo recording, nimesikia ati Boscan anaambia Nelly eti akitaka mamake asitajwe kwa internet aende akachukue mchanga sijui nini nini.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.